In ema idwaro konyi.
Sikuogopi bwana, sikuogopa huyu bwana Malisafi.
Unakuja kudhalilisha wanawake hapa, mwisho wa siku mnatoa michango yao.
Mang'ano bwana. Anadwaro kaka nyalo konyi na pato ng'ani biro msang kai.
Olundu, ai wewe usiniongeleshe ndani ya
Shut up.
Unakuja kuniambia nini wewe majirani?
Ramadhani. Nakuambia situkanani Ramadhani, nakuambia
Kazi yako ni kufirafira wanawake.
Kwa inbox yako nikakwambia nataka usaidizi wewe.
ukweli. Hakuna kuchanga, watu
Ni lini
Wewe
wajitume,
nilikwambia kama hutaki kunisaidia wewe
Boscan, ama
watu wa sitaki kuongea.
achana naye bwana. Sitakuja kwa platform yako wewe hata
kidogo. Let's have order.
Okay, hebu
Let's have order.
unidhalishanga
Wacha niongee, wacha niongee
nyamazeni kidogo. Nyamazeni
wewe
Let's have order.
nitoke.
enda tafuta
kidogo guys.
wewe usiniambie
kazi. Go get a
Mali safi,
bwana. Ni kwani ni
certificate.
wacha niongee nitoke, wacha niongee nitoke.
kesho bwana. Wewe unadhani mimi nitanyamaza hapa tu wewe uko na followers. Mimi nitanyamaza wapi wewe?
Mali safi, hakuna kuchanga pesa hapa.
Mimi sikunyamazii bwana.
Hii TikTok ina wagonjwa wengi wa kuchangia, hawana meno, wengine wana kansa.
Okay. Hakuna kitu utaniambia wewe.
King Master Kazowe to, hakuna kuchangiwa pesa hapa.
Nimesema, nimesema na nimesema nataka kazi na watu watanisaidia, watanisaidia.
Hii ni Ramadhani, watu wakajitume.
Majirani weka kando bwana.
Nenda msikitini,
Saidia watu wa nini?
Okay, hebu nyamazeni, hebu nyamazeni
Unasikia?
kafagia hata msikiti ulipe.
tafadhali.
Allah.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
I'm just asking you because right now I need a lifeguard in my department. So ndaweza kuleta, ndaweza kuandika kazi. So I just want to know exactly if you have a lifeguard certificate. Okay, I can just give you interview, call you to my HR to bring you here without all this. But if you have this one, because I know people wanakujanga huko hawakujangi na hiyo pesa, to be honest, but I think maybe ni ile tu kuna mahitaji kidogo kidogo pale na pale, ufanye hivi ufanye hivi.
Hakuna nani fitness, hakuna mahitaji. Mtu mwenye ako Gulf ama mtu mwenye kama ni agent wa hapa ama mtu mwenye wanaenda Gulf wanaendaga na pesa ngapi? Mnaweza panda hapa juu mseme. Mtu mwenye ameenda Qatar na
Okay, uko na certificate. Okay, fitness.
It's 120.
mali safi. Ngoja fitness.
Eh?
Mtu mwenye ameenda Qatar na agent akuje hapa aseme ni pesa ngapi?
There are so many I know them.
Juu hii
They just come with 120, 120 to 150 maximum.
no, ngoja sahi
And then ina depend ni kazi gani. Kama unaenda kufanya kazi ya security, hizo housekeeping, lifeguard, all those kind of things, unakujanga tu na 120, 150 mtu akikukula sana.
fitness
Kwanza wale wenye wako Kenya au ma wako Kenya.
nani fitness. Sahii ulienda Qatar lini? Sahii venye tunaongea, watu wenye wako Kenya wanaenda Qatar sahii, mkuje mseme ni agent ni pesa ngapi? Juu mimi sitaki kusema.
Okay, King Master.
Juu maybe
Ndio nimekuambia ni watu wengi najua wamekuja na ma agent, many of them, and if you want just them to talk to you, they can talk to you. There are so many. I know.
nani fitness hizo maneno za 120 ilikuwa 5 years ago bro. Wacha kudanganya watu. Mtu mwenye ako Gulf akuja aseme hapa kama uko Qatar na unataka kuenda na agent.
Okay.
Saa hizi venye tunaongea sasa hivi.
Sawa.
Yeah.
Basi mimi nimesema nitakuandika kazi kama unafanya lifeguard, no, you know very well, I will just give you a job. If kama unaenda hiyo lifeguard, I just want to like kama ni hiyo kazi, I will just offer you a job like my brother. Ukuje ufanye kazi bila kulipa pesa yoyote kama uko na hiyo certificate ya lifeguard. That is it. Thank you.
In my honest opinion, I think he's not gonna go for that because probably he has like an ulterior motive with the money that 300.
But King, kama nani, kama fitness aweza kuoffer job. Just be umeona kama una certificate, sema hata una certificate aone venye atakusaidia. He can help, he can help. Umeona the problem of this app, people don't want to be honest. Umeona?
Nani fitness venye nilikuwa huko nilikuwa nafanyaga hiyo lifeguard part time.
Yes.
Unajua Qatar kama maybe kuna job ingine unaweza fanya job ingine as a part time. Sawa. So venye nilikuwa huko sikutoka na certificate. Sawa. Yeah, and that's why
Ndo nakuuliza utaweza pata certificate.
unaona ndio maana unaona kama nataka kutumia agent. Sawa.
Wewe ni muongo.
Yeah, because agent is easy.
Sorry guys.
Yeah. Na mtu nani
My brother, utumie agent, utumie agent. Wacha nikwambie kitu kimoja.
fitness nani fitness.
Utumie agent.
Umesema hapa ya kwanza kwenda Qatar watu wenye unajua wameenda na 120. Guys, comment section, mtu mwenye ako Qatar alienda recently.
No, to be honest, my no. My brother, let me tell you.
Wewe ni muongo. Sorry. I mean.
My brother, sikia kitu moja. I think you need money, not the job.
That is it.
No, I need kwani
Thank you. No,
Huyu ni
naweza
you don't need it.
uongo.
You don't need a job.
Sorry guys.
You need money. That is it.
But then umejua Queen Master huyu fitness ako huko.
I know, I know. Imagine unaanza kunichokora kuniuliza nimesema 120, nimesema 150.
Sasa ungekubali umejua kuuliza swali kama kuna certificate. Okay, fitness watu.
It's okay.
This guy ana certificate. Is there any way you can help him? Because it's for look of things ana certificate.
Hiyo ni kitu nafaa hiyo ni kitu nafaa kumuuliza aje, there is any way ataweza certificate Kenya? Maybe hiyo pesa nachangiwa atafute certificate because hiyo kazi anaenda is a professional job yenye anaishi vizuri yani unaishi pale pazuri, sio pale penye wanaenda kama wale ma security wanaendanga pale alikuwa anafanya kazi. It's a good place. So that's why they need a certificate. If you cannot get it, you know how to swim, just try your best, you find it.
But so fitness, wait a minute. Fitness, wait a minute. So this certificate mtu anaweza pata Kenya. Na nafanya na kazi huko.
Si ndio? Life. Yes, watu wanafanya huko, sijui ninaitwa aje, sijui ni they have it everywhere.
Of course, he needs to go to college and take the course.
Watu wanafanyanga
Yeah.
But that's good idea.
huko wote.
Wacha niwaambie, hakuna mambo ya kucheza cheza kona kona. Huyu jamaa ako na uongo. Alikuwa nini Qatar, alafu akarudishwa na alafu akajichezea uongo. Wacha nisiwadanganya, wacha tunyamanze. Na nyamanze.
Mali safi, asante. Mi nafikiria nimeongea ya kutosha. Wacha niende sasa. I think
So if the
No,
I'm done.
King Master,
huwezi jua mtu. Okay, huwezi jua shida yake.
No, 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 no.
mali safi.
Huwezi jua shida yake.
Ngoja.
It's okay.
eh?
Mali safi, Mali safi, I want to talk to Diana.
Nani Jesse?
Haya, hebu
Say what you need to say.
I have to say something.
sema kukanaenda.
I have to say something before this guy.
Sema kukanaenda.
Let him keep quiet before I continue.
Uh-huh.
So, there's something that has been going on between me and Diana.
What is it?
There's a lady who's been going around lying about me, and Diana told that lady to go and report me. And that lady reported me.
Report me for what?
Reported me for sijui, alisema mimi ni mthreaten na nini threaten her.
Okay.
Yeah, the lady is called Mke Mfalme.
Uh-huh.
And there's another thing.
Wait, do you know that lady wewe Desi?
Of course,
So do you threat her?
I didn't.
So what the relation between you and that lady?
She was my colleague before.
And then mulimalizana aje apart from threats?
I did not threaten her. I did not have any problem with her. I even apologized.
So what's your problem with Diana Rose? Because we have a topic here we have to discuss.
Because my problem with Diana Rose, because Diana Rose also advised her to go to police and report me. That's my point.
So Diana Rose advisor according to information alipewa, si ndio?
Yeah. Yeah.
So what's your problem with Diana Rose?
Jamani. Mali safi, kwani nimesema nini?
Okay, Diana Rose. So I talk to Diana Rose basi.
She can unmute. Talk to me.
First of all,
Ataongea aje na hujamuuliza swali ulikuwa unataka kumuuliza?
what do you want?
No, she wants to talk.
What do you want? I don't want to talk. I'm asking, what do you want from me? What is the problem?
The problem is this, because you have been informed wrong things about me. You are told that I abuse kids. I don't abuse kids.
Who told me that? Who told me?
Someone, I don't know who, but someone told you, and I heard you saying it, and that's why one thing about it. Apart from that, second is, someone called Mkomfalme told you I've tried to, I mean, kizungu ni kwa, acha niongee Kiswahili, ninaumia.
Daisy, Daisy, can you mute?
Yes, kama umeelewa, Desi, Desi, kama umeelewa kuna topic nilikuwa nasema hapa
Can you mute? Ngoja, ngoja mali safi, ngoja, ngoja, ngoja mali safi. Ngoja
No,
please.
nimuongeleshe.
hey, nimeelewa.
Si anataka tuongee. Wacha nimjibu. First of all,
Desi, please,
Ngoja.
Daisy,
just go direct the point.
Mkomfalme.
mali safi, hebu ngoja. Ngoja.
Ngoja niseme, okay.
Daisy, let me tell you something.
Yeah.
I don't interact with you. I don't even sit on platforms with you, okay? So I have no business even answering anything to you. And I need you to respect yourself, okay? Don't ever approach me like an idiot like that. Umesikia? Mimi sio rika yako, I'm not your class. I don't do the shit you do on this platform.
I don't have discussions about you. And before you approach me, make sure you come to me with what you know you're talking about. Umesikia? Mimi sipendi ujinga. I'm not of your class. Na hujawahi kuniona kwa live nikipiga piga makelele nikiwa nimelewa. Take care of your issues and don't drag me into your bullshit. Umesikia? I have never interacted with you. I don't sit on platforms with you. I don't have discourse with you. I don't have a low IQ. Don't drag me in your bullshit, okay? Sort out your issues. Malisafi, have a good day. Na usinitaje jina mahali tena. Umesikia Daisy? Tafuta rika zako na walevi wenzako ukae nao kwa platform uongee.
Sasa dada unasema this is not your class.
No, she's not, because this is a lunatic. She's unhinged. How can she say things like that ati to me? Ati sijui have issue.
Guys, hebu tuambie alunati inamaanisha ni alunati.
Ai, sitaki ujinga. Anikome kabisa.
Listen, listen, Diana Ross, let me tell you.
Malisafi.
You are nothing to us.
Have a good day. Don't tell me nothing.
Wacha nikwambie,
Don't tell me anything. Bullshit. Don't tell me anything. Takataka. Unaniongelesha nini? Ndio tafute walevi wenzako huko Europe ukaongee nao, sio mimi. Useless. You think me I can sit here to give you audience? Takataka. Enda huko takataka hii. Nani? Mali safi. Thank you.
Eh.
Mi nimemalizana na King Master. Hakuna pesa mi nitamchangia aende akajitume. Sawa? Yeah.
Haya.
Thank you so much. Have a good day. Na nimeenda.
Nani Mali Safi?
Eh.
hey, Malisafi.
So
Okay guys, no, Daisy, I think Dana Rose sasa kujibu. Utaenda kumba.
Yeah, you want me to talk or not?
What do you want to talk? Kulikuwa na discussion hapa nani?
So you want me to talk about Diana or not? Because Diana is your friend.
Okay, Diana Rose sasa toka. Utaongea about
Yeah, then I should shut up, but you don't want me to talk.
No, amesha toka.
Daisy, Diana is no longer on this platform. She has dropped down, so there's no need.
I respect Shiluna, but I respect Shiluna, by the way. But actually, Diana, you are nothing to us. No one. Not me, not everyone.
So
Simple. I shut up.
Umekunywa nini yeye na kuna kutingisha?
Ah, lakini na wewe. Wacha nikwambie. Wacha jamani.
Okay guys, tulikuwa na nani Daisy, Daisy have to drop you kidogo because okay, Cindy ameingia hapa.
Why are you dropping me?
Okay, if you don't want to follow Nini, I'm gonna drop you.
No, wait, wait, wait.
Please, Daisy. Wait, you are Daisy, you are my friend.
Malisafi. Malisafi, why are you dropping me?
Daisy, no, Daisy, you are my friend, but tulikuwa na discussion hapa.
Mimi nimeongea kitu ingine.
Usikuje kuspoil.
Tell me you want to drop me because of Diana Ross.
Kindly mute Dana, but Dana Rose is not Daisy, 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 Dana Rose is not here right now, please. Hey. Okay, King Master.
yeah, yes.
Okay, so okay, fitness was willing to help.
Nani Mali Safi? Mali Safi. Mali Safi anadwa loso kodi kaka ng'ama jaluo. Ineno?
Speak English ala Swahili.
Nani fitness, ngoja kwanza. Adwa loso kodi kaka ng'ama jaluo. Igona sim tipenya na be platform mondo I explain gima dhi mbele. Ineno? For a while hapa nimekaa hapa Kenya na nimefanya shughuli zangu 1 2 3. Sijai kuja hapa kwa platform niseme 1 2 3. Unaona? Me, what I'm seeking for so that I can get money for agent so that niende kazi. Hiyo ndo nataka. So saa hii ukiniambia mi nitoke niende kazi, hiyo kazi iko wapi?
Yeah.
If somebody is offering me job right now here in Kenya, it's okay. No problem with that. Unaona?
So if someone want to offer you a job in Kenya, you can work.
Na mimi yeah, I can work. Why not? Unaona? Kama mtu atanipea job hapa Kenya ni Nairobi, mbona nikose kufanya kazi?
Malisafi.
But I choose to go back.
Yes, niambie Kolo.
I choose.
Malisafi, hebu kidogo leo nataka nizungumze kama mwanaume kidogo for one minute. Malisafi,
Kwani ulikuwanga mwanamke?
fitness ni aje?
Kwani kila siku unaongea kama mwanamke?
Apart from hizi kelele zote, hata nimekuwa na Cindy saa hii nikaambia Cindy kitu moja, Cindy. Apart from Cindy anaweza sema Cindy useme ukweli. Apart from hizi kelele zote, kuna kitu moja inasumbua King Master. Na nimekaa naye chini leo for the first time nimemeet. Nikapata kwamba he is not okay. I'm sorry, may God forgive me. Malisafi, King Master hana hata 100 bob. Si kwa ubaya. Okay, Mungu anisamehe, najua this is weird but kuna vitu nimeenda kununua naye takata mana 5 bob onge hivyo. So ile kitu huyu mtu ameuliza ni Hatutaki hiyo mchango yake.
Hana pesa.
Yeye kama hata anajua how we can reach out to the agents to pay them directly. Mtu atamsaidia saidie huyo agent through the agents. Ame plead, hataki hata hiyo pay. Yani as in, I know he's in need. I know this man. Nimekutana naye leo na so I know body language.
But Collins, okay, tuko hapa na fitness, ame offer nani job? Ame offer nani job na nani ana certificate. So that's a problem.
Certificate
Kwani Cindy ame drop eh?
za what?
Lifeguard.
Ya kufanya hiyo kazi, life certificate.
Life certificate.
Amesema anaenda kufanya kazi ya lifeguard. So lifeguard you must, lazima pahali popote unafanya kazi huku Qatar lazima ukuwe na lifeguard certificate.
Oh, you mean certificate to show that he qualifies for the job. Ama, what does that mean? I think ni hiyo.
So okay, King ana pesa, King Master ana struggle.
Yeah, that is the truth.
Me, I want to
Na pesa alikutuma, na pesa kutuma Cindy alitoa wapi?
So, okay, let me say something. The issue over here is not that he's struggling. Everyone is struggling in life. I believe kwa hawa watu 2.8 wenye tuko hapa hivi, some of us are even struggling and we do not come on TikTok to seek sympathy or whatever. Each and every person on this platform is going through something. The difference is
Malisafi.
I was about to say that. Thank you, Shiluna.
Malisafi.
the
Malisafi
Huh?
let me finish what I'm
Yes.
is about to go down because huyu Esiluna hajaanza kunichukia sahi.
saying. Let me finish what I'm saying, King Master. Let me finish.
Esiluna, I don't want to disrespect you here.
Let me finish.
No, I don't want to disrespect you here.
I'm not even talking to
I beg you.
King Master, why acha tu aongee.
Please, please disrespect
It's okay, Collins.
If she said something, if she's something wrong, why acha tu mwachie Mungu.
Huh? Let me finish.
See, don't,
Yeah, let me finish what I'm saying. Kolo, now, and I'm answering Kolo.
yeah, wacha tu.
Kolo has said that it seems like you, King Master, you're going through something, and I'm just answering him by saying that among the 2.8 of us people here, all of us are going through something. The difference between King Master and us and the 2.8 of us is that we haven't come out on social media and said that we are going through something, or someone has not identified us that we are going through something. Each and every one of us is dealing with something evil. And the problem that the people, the 2.8 people over here wako nayo ni they have come through for, hata kama walimtumia shilingi moja ama ni shilingi mbili, because King Master amesema some people promised to come through for him and they didn't. Lakini I believe that some people who came through, who have ever come through for him once. So this is the second time he's seeking public help. Whereas there's someone somewhere suffering who has never received public help. Public help.
Okay, so okay, what is your opinion kindly?
What my opinion is, King Master needs to sort himself out. People should stop this issue of kitu tu kidogo you come and cry foul on TikTok. No, watu wamechoka.
Luna,
Shiluna, Shiluna, Okolo kidogo, Shiluna. King Master hajaweka bunduki kwa kichwa yako utoe pesa. Let those people who are willing to help help. Why you Yeah, ameja kuforce.
Na mimi hata sikuongeleshi wewe. I'm talking to the 2.7 people minus you.
You're here kumsaidia. If you feel that you don't want to contribute, please stay silent.
Minus you. Minus no. I
Yeah.
No,
have a right to
It doesn't
no, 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 no,
talk.
matter how long you have been helping him.
no. No, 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 King.
I have a right to talk. You do not have a right to tell me to keep quiet.
King, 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 King. King, King, usiongeleshe hata kama mimi Shiluna si rafiki yangu, lakini usimuongeleshe hivyo.
King of whatever.
Huyu ni mwanamke, wewe ni mwanaume, utaki kumuongelesha hivyo.
Thank you.
Tushatoka huko, na anachokiongea guys ni ukweli. Sisi wote ni watu wazima, tumeshazeeka, tumeshazeeka.
Ni ukweli kabisa. Thank you, BK.
Watu wajitume, watu waende kazi. Kazi ni kazi, mwanaume. Misuli tumevimba, tumevimbisha misuli, tufanye kazi.
Na ni majirani, hiyo ndio kazi nataka, ndio maana nimekuja hapa kuomba hiyo kazi, nataka kwenda kazi.
Ni vizuri, sawa, ni
Sasa kazi gani unaniambia? Kazi gani unaniambia wewe?
tusubiri kidogo.
Ni kazi gani unaniambia wewe? Mimi nimekuja hapa kuomba kazi, wewe unaniambia kazi gani?
Kafanye kazi, kafanye kazi. Wewe ni mwanaume,
Wewe shut up, King
Sinataka kwenda kufanya
wewe ni
Master, uko na pesa ya
kazi ama?
mwanaume, kafanye kazi,
lodge.
Nataka kwenda kufanya kazi, ndio maana naomba usaidizi bwana.
Uko na pesa ya lodge.
ukafanye kazi. Hakuna michango TikTok, hakuna michango TikTok,
Kama mtaki kunisaidia mnaacha. Wewe majirani, sijakuja kwa platform yako sawa?
Hakuna mchango,
Na
hakuna michango
period.
unikome bwana, unikome wewe sawa?
TikTok. There is no michango.
Tuchangi bwana,
Wewe unikome.
Uko na pesa ya lodge kufira.
Tunachangia wagonjwa,
Unikome. Nani? Pretty woman, relax.
hatuchangi.
Pretty woman, relax, relax
tunachangia wagonjwa hapa.
Takataka
kwanza.
Hakuna
wewe.
Majirani mimi
michango, hakuna michango,
Man up.
usiniletee bwana. Usijaribu kuniletea wewe.
hatuchangi hapa, hapa hakuna
Sijakuja kwa platform yako
Hatuchangi.
kuchanga,
kuomba usaidizi, sawa?
Kazi yako ni kufirafira
Na unikome.
hapa hakuna kuchanga, hapa hakuna
wanawake. Idiot.
Unikome wewe majirani.
kuchanga. Kuna wagonjwa
Unikome
Mali safi,
wa
wewe.
what's the way forward hapa sasa?
kansa, wagonjwa hawana meno.
Nikikuja kwa platform yako kuja uniambie hiyo ujinga
Okay, guys, okay.
Hapana, mimi nimepandishwa na mali
bwana.
Mali safi.
safi hapa.
Okay,
Kama
Mali safi,
majirani, Boscan kidogo, Boscan.
umepandishwa na Malisafi umenikujia, nimekuja kwa platform yako kuomba usaidizi ama
mali safi, hapana, nisikilize,
King
Malisafi ndio nimekuja kwake.
hapana.
Master, can you shut up?
Acha ujinga bwana.
King Master,
Hakuna kuchanga
Kwani mimi sikuogopi bwana
King Master,
hapa, hakuna
majirani.
King Master ine midwaro kony
kuchanga.
Sikuogopi bwana.
Mnakuja kudhalilisha wanawake hapa, mwisho wa siku mnataka michango yao.
Sikuogopa huyu bwana malisafi. Mangano bwana. Anadwaro kaka nyalo konyra bwana ngani biro msankai.
Olundu, ai wewe usiniongeleshe ndani
Unakuja
Shut up.
ya Ramadhani.
kuniambia nini wewe majirani?
Nakuambia situkanani Ramadhani,
Kazi yako ni kufirafira
Nilikuja kwa inbox yako
nakuambia ukweli.
wanawake.
nikakwambia nataka usaidizi wewe.
Hakuna kuchanga.
Ni lini
Watu wajitume.
Yeah, Boscan, ama YouTube
nilikwambia kama hutaki kunisaidia wewe wachana naye
Watu wa
Boscan.
bwana. Sitakuja kwa platform yako
sijataki kuongea.
Hebu kidogo, let's have order.
wewe hata
Okay, hebu
Let's have order kidogo.
Wacha niongee, wacha niongee
nyamazeni kidogo. Nyamazeni kidogo
Let's have order.
nitoke.
Wewe enda
guys.
wewe usiniambie
tafuta kazi. Go get a
Mali safi.
bwana. Ni kwani ni
certificate.
Wacha niongee nitoke.
kesho bwana. Wewe unadhani mimi nitanyamaza hapa tu wewe uko na followers.
Wacha niongee nitoke.
Mimi nitanyamaza wapi wewe?
Mali safi, hakuna kuchanga pesa hapa.
Mimi sikunyamazii bwana.
Hii TikTok ina wagonjwa wengi wa kuchangia, hawana meno, wengine wana kansa.
Okay. Hakuna kitu utaniambia wewe.
King Master Kazowe to, hakuna kuchangiwa pesa hapa.
Nimesema, nimesema na nimesema nataka kazi na watu watanisaidia, watanisaidia.
Hii ni Ramadhani, watu wakajitume.
Majirani weka kando bwana.
Nenda msikitini,
Saidia watu wa nini?
Okay, hebu nyamazeni, hebu nyamazeni
Unasikia?
kafagia hata msikiti ulipwe
tafadhali.
Allah.
na imamu. Hakuna kuchanga pesa TikTok, tumetoka na michango.
Mimi na majirani watu sikizani, lakini tunasikizana kwa hili, hakuna mchango.
Ni sawa kama hakuna mchango na Esiluna hakuna mkono.
Naweza ongea King Master, hebu nyamaza.
King Master kidogo, King Master nyamaza kidogo.
King Master okay, King of TikTok kidogo guys, let me say this very fast, okay? Number one thing, King Master, naomba unyenyekee kama mwanaume, uache hizi kiburi, tunakosana vibaya.
Yes. Thank you.
Number two, King Master guys, na naomba niongee, mtu asijaribu kunikatiza. King Master, kuna makosa umefanya and I am not comfortable because sijasikia number one ukiomba apology of what has happened today. Number two, if you knew very well, King Master, let me be open up like a man now.
Thank you.
Ungekuwa unahitaji usaidizi, ungedinya Cindy after mchango, after you see usaidizi. Sleeping with Cindy has resulted in what we call generational curse to you. I'm sorry, lakini let me tell you.
Si Collins, hii story ni ukweli. King Master kama Cindy.
Wacha nikwambie ukweli.
Ni ukweli, Mali safi. Cindy amevunja kitanda, Cindy amejikojolea, Cindy amejificha chini ya kitanda.
Wacheni niseme ukweli, wacheni niseme ukweli. Si ukweli mnataka?
Eh.
Wacheni niseme ukweli.
Aha.
Yeah, please.
King Master, kindly, you are my friend and you are my brother, but hii mchango mlipanga vizuri tangu juzi. Mimi nimekuja kujua jana kuna mchango, nikasema nitakuja kukutolea yangu niko nayo. I even promised him 5000, okay? Lakini kuna kitu makosa umefanya.
Really?
Ile makosa ulifanya ni kwenda kudinya Cindy, na unajuanga vizuri adinyae Cindy huambulia patupu.
Raundi 7.
Adinyae Cindy huambulia patupu.
Kolo, kuna evidence juu ya hii story ama ni story tu ya?
Wewe jua hivyo. My friend, King of TikTok, nimetoka kwa logic yenye hawa walilala.
King, tulia hapo, tulia.
Usijaribu kuni question ujinga.
Aha.
Don't question me nonsense here. Hawa nimeshinda nao the whole day. So there is nothing you know about them. Wewe nyamaza kabisa nikiongea. Sawa sawa, nyamaza kabisa.
Si niliona Cindy hapa. Hii story ni ukweli guys.
So ile
Nimeuliza kama ni ukweli, Collins. You don't have nini kunitusi.
kitu iko kama King Master mwenyewe is not objecting what I'm saying, who are you to object? Kama
So
Nimeuliza
yeye mwenyewe is not
Collins walikuwa
kama ni ukweli.
objecting.
walevi.
And this king of whatever keeps on objecting to each and everything everyone says.
King Master.
Each
Ah, wait,
So
and everyone on the
umoja guys.
ile kitu iko hapa ni
platform ako na right ya kuongea.
Wait, Siluna, hebu ngoja Kolo, ngoja kidogo.
namalizia, namalizia.
King Master, wakati ulienda kutombana mlikuwa walevi. Mmoja sometimes mtu anaweza fanya out of the context, unaelewa?
Tulia, mama safi, tulia kidogo, tulia kidogo. So acha nikuelezee.
Aha.
So ile makosa iko ni kudinyana si mbaya. Hao ni watu wakubwa. Cindy is like 25 years and above. This one is also 25 years above. So hiyo si issue yetu. Kila mtu anaweza dinya mtu anataka depending on the agreement between the two. Because hata kama walidinyana by mistake, si the whole day wameshinda pamoja. We don't know what they did together. So ile kitu iko hapo mali safi ni moja. Sawa sawa. The moment he knew very well he needed help, one, he couldn't have used, because it is coming out he used the lady. Hangelala na Cindy, angewacha kwanza hii story yake watu waone wenyewe the reality in it, whether it is genuine or not. Kama ni kazi, mwanaume akiomba kazi jua amefika mwisho. Hata hii hasira ako nayo mimi naelewa. Hii hasira yake najua amefika mwisho. Me understand it. Okay? Na ile makosa amefanya ni kulala na huyo msichana. Kulala na huyo msichana is a no go.
So, Collins, si walielewana?
Yeah.
Hata kama ni kuelewana, shida ni imefika TikTok. Ikifika TikTok hapa, people will always side with the women. And people don't accept the fact that mlielewana. On TikTok reason bora kuelewana. Mimi nilidinyana na hivi, it came out to say Ivy alinidinya ama nilimdinya and so forth. Sawa sawa. So ikifika on this platform haikuangi ati kuelewana, inakuanga ni umemchukulia advantage.
Sasa makosa iko wapi kudinywa?
So I am hoping
So okay, makosa iko wapi? Because walielewana wakatombana. Makosa iko wapi?
this
Hebu Fitness umeuliza swali mzuri.
is where the problem is. This is where the problem is now.
Uh-huh.
Okay?
Okay, where the problem what explain the problem? Kudinyana ilikuwa shida gani?
This is where the problem is. Wacha nikuelezee sasa shida iko wapi. Mali safi, I want to be honest. I'm sorry kama nitakuwa nimeongea vibaya, mnisamehe. Wacha nikuwe honest. Problem iko hivi. Hii TikTok watu wanachanganga 90%, 95% of them are women. Watu wenye huwa wanachanga. Hata nimetoka kwa Miskara saa hii. Watu wanapanda wanasema mimi natoa fulani fulani. 99% of them are women. Number one. Number two, you don't gain women's attention through kudinya wenzao, kudinya mwenzao. The moment umedinya mwenzao akalia kwa kamera, watu wakaona ni kama umetake advantage ya huyo mwenzao. It turns out to be that now it is a disrespect to the same women. Hii TikTok, take it to the bank, wenye wanachanga 99% of them are women.
Ni wanawake.
Kwanza leo ni Happy International Women's Day.
99% of them ni wanawake. Okay?
Hatuchangi.
So hapo kwa kudinya mwanamke na mchango on the same day, that is where the problem has now started. Na hapo ndio mvua imeanza kunyeshea King Master. So not unless otherwise, King Master, not unless otherwise, convincing the same women wakuchangie now is quite difficult. And I'm very sorry, my brother.
So what was the problem ya kutombana?
Yake ni kukuja kudhalilisha the same women hapa kwa hizi ma platform.
Wait, wait, okay, Kolo, Cindy amelia amemtomba amemrape ama nini? Because Cindy hajasema ame nini, tusiseme hiyo amembaka.
You know, Malisafi, according to that live, kidogo niongee pole.
Amebaka Cindy.
According to that live, it came out that huyu alichukua advantage, but he was not on a sincere love-seeking mission. Unanielewa? So it came out that he took advantage of the lady. Remember, this is not the first case seen aleta TikTok. Aleta case ya Turkana boy after kumdinya na kuvunjia kitanda yake and promised him 16,000 only to give her 600 bob. That is 500 dollars.
Kwani walikuwa wanacheza football kwa bed wakavunja kitanda?
No, Football Kenya Federation ilisema ilikuwa mashemeji derby.
So, okay, wait a minute Collins, umeongea kidogo. Mimi nataka kuuliza tu Collins nani, King of Master Rosafi. King of Master, mlikuwa walevi mkaelewana?
No, mi nani, Mali
Umeweza kuwa ni ulevi ama ni eh?
Kunywangi pombe.
safi.
Yeah?
Mimi kitu ya kwanza sikunywangi pombe. Jana hakuna mwenye alilewa, sawa.
Haukunywi pombe.
Jana Cindy alikunywa tu bia, ilikuwa bia mbili peke yake. So bia mbili inaweza elewa, mtu hawezi elewa because jana alikuwa anaendesha hiyo gari yake.
So, mbona Cindy amekuja kulia hapa umemteka advantage of her?
So hakuna mwenye alifanya nini? Alikuwa ni mlevi, unaona? Na mimi siwezi kukushika bure ama siwezi kuku nini kama huja kubali something like that, you know? So mimi advantage nilichukua kwake, mimi sichukua advantage yoyote. Sawa.
So, okay, kukulana mulelewana. Did you agree the money ama unamlipa pesa ama nini?
No, which money? Which money? Cindy alikuwa amenipenda peke yake. So what will I do? Kama alikuwa ananipenda nilimfanya nini? Hatukuelewana kwa sababu ya pesa ama
Ausikii venye Colin anasema walikuwa wamekubaliana huyu wanapendana lakini hawapendani. Huyu alikuwa anapita pita tu. You know that one.
So Collins, what do you mean? Kwa saa watu wako walevi walielewana.
Nani, Mali safi.
Collins, wewe pia nimeona umekuja kuharibia King Master kidogo.
Mali safi.
Cindy alielewana na King Master akatombana.
Yeah, Mali safi. Mali safi, let me say something.
Eh?
Jana tulikuwa kwa huyu musician alikuwa hapo. Tulikuwa kwa musician tukaenda tukakunywa pamoja, tukadance, kila mtu akaenda akalala. So hakuna mwenye aliteka advantage kwa mtu mwingine, na jana Cindy hakulewa mwenye analewanga kila siku, sawa. So Kolo kusema nilichukua advantage, hakuna Kolo nilichukua advantage. Tumekuwa na wewe hapa, so hakuna advantage nilichukua bro.
Malisafi na King Master hamjanielewa. Nimesema these women, kuna kitu point nimesema ya maana sana, ni kama hamjapata haki. According to ile chai yenye imekuwa jioni hii, it came out. Umejua Cindy akianza kulia amesema guys bla bla bla, watu wanaonaga ni kama amechukuliwa advantage. So I said despite wewe being there on a very genuine MOU that kulikuwa na memory of understanding between the two of you, please, kuna ile watu wanaweza sema kana kwamba you used her. Let me now say the truth. The word is using her, not advantage. The word is using her. Unaelewa?
Okay, Cindy alikuwa hapa. Cindy ameenda.
So nani Collins, nani Mali safi, Mali safi.
Not on the guest list.
Tumekuwa hapa pamoja, mimi, Cindy na nani Kolo na Kwar. Mtu mwenye amekuuse ni mtu mwenye umefanya nayo kazi akakufukuza, na wao ndio wametoka wakaniacha kwa nyumba. Bado niko tu hapa, bado sijatoka.
So okay, now understand.
So mtu
Ah, watu walikuwa place moja. Kolo, wewe ulienda kufanya nini?
Malisafi, this was the thing, okay?
Wewe si mzuri.
One, wacha nikuambie, one, yesterday nilikuwa, umejua mimi ni mchezaji hodari wa pool. So nikicheza pool next to where Nyakwar resides and does her businesses, nikaona King Master. Sawa sawa. King Master akakuja. King Master kuja akanisalimia, just like a normal friend akanisalimia. Kunisalimia akaenda. Mimi sikuwa najua what was happening. Akarudi kwa Nyakwar ndani huko. Mjuu sikunywangi pombe, I don't go to clubs. Rarely do I get hata inside Nyakwar's business because sikunywangi pombe. Okay? Ikaenda. Kidogo kidogo stima ikapotea, nikasema wacha niende ni charge simu yangu after stima kurudi because I knew kwangu kunaweza kosa stima. Niweke simu kwa restaurant ya Nyakwar. Nikapata Cindy, Jennifer, Nyakwar Janefo na huyu King Master kwa meza moja. Sawa sawa. Ai, mimi sasa sijui walikuwa wanaongelea nini. Mimi nikawasalimia, nikagotea Nyakwar, because I joke a lot with Nyakwar and Cindy. Tukacheka nikatoka. Then I went home. Kufika home naona wako live wananunuliwa pombe. Sawa sawa. Wananunuliwa pombe. Mimi nikasema ai, ni nini? Nyakwar akaniambia Kolo, ni tuko hapo kando ya nyumba yako, Kaka Talanta ana perform. Njoo. Nikasema sawa, mko na nani? King Master. After kuona King Master, Cindy na Nyakwar. Nikasema sawa tu because wako hapo karibu, wacha niende na wao. Nilikuwa live na wao, wale nilikuwa na dance. Nilikuwa live na wao, sawa. Sasa leo asubuhi nikiwa live, Cindy akakuja kwa guest yangu. Nilikuwa najua Cindy alisema walisha book BNB wanaenda kulala huko na King Master.
Okay, Cindy alitaka kuambia.
Aliniambia jana na hata alikuwa ananiambia Nyakwar na you know she's always honest.
So inamaanisha this thing well planned, ilikuwa plan. Cindy alikuwa anataka kudinywa, si ndio?
Kabla walewe the room ilikuwa imeshabukiwa, okay? Cindy anakuanga genuine.
Oh, so walijua je wanafanya, ehe.
Cindy anakuanga genuine, sawa? Akaniambia Kolo, because of safety measure, akaniambia Kolo, tumebook room hapa mimi na nikasema hizo nyinyi mjienjoy tu, mimi sinanga shida na hizo.
Ah.
So hata wakulewa sana, we just dance dance dance. Then I dropped Victor, nikarudi, wakaenda. Sawa sawa. Leo asubuhi nikiwa kwa live, Cindy akakuja akasema ala, nikastuka kumwona bado ako kwa kitanda na ako uchi, amejifunika tu na duvet. Nikajua basi wako pale pale. So wakaniambia Kolo, niko njaa na hata sina chochote. Nikasema hapana, huyu labda hata ako njaa kwa sababu hata kitu huenda ikimfanyikia mtu hata amemfungia kwa nyumba. Nikaambia watu kwa live yangu, tulieni kidogo, nifanye nini, tukimbie tupelekee Cindy chakula. Mnakumbuka nikiwa kwa live tukapeleka kuku, akasema nipelekee kuku na chipo.
Ehe. Ah.
Ndio nikapata King Master bado wakiwa kwa hiyo room pamoja. Kidogo kidogo Nyakwar akafika na chakula zake. Sawa sawa.
Ah.
Everything ilikuwa live.
So okay, so Cindy alidinywa na njaa.
Okay, we cannot assume because that one, yeah, I am not there. Okay? Yeah. But kila kitu ilikuwa live.
Aha.
Kila kitu ilikuwa live na mimi huwa sidanganyi. Kila kitu ilikuwa live. Haya. So na leo nilikuwa nishaambiwa leo ndio mchango. Jana ndio nilipata King Master, King Master akasema leo ndio mchango. Sasa mimi nikafikiria wakiwa pale wawili wanapanga mchango ya leo, nikasema yenyewe that one can be a good idea wakikaa pamoja. Si ni kweli? Haya, nikaenda hivyo. Mali safi kufika jioni leo tu vizuri tu, everything was well mpaka nilikuwa live na simu ya Cindy, nilikuwa nacheka sana tukiongea, tukaficha sura ya huyu.
Ah.
Nobody knew it was King Master. People were calling names those who they thought he was. Okay? Nobody knew alikuwa King Master. So mali safi kidogo kidogo ikaanza kufanyika hivi. Something funny came up. Umejua TikTok mali safi kuna watu wengi, sawa? Kuna wajukuu wako wako hapa, familia yako mpaka babu ya babu ya babu yako wako hapa. Mtu
Aha.
akacomment kwa live ya Cindy kwamba huyu King Master ako na mtoto na bibi. Ilianza on a funny way. Mimi niliambia King Master apatie simu Cindy yake, Cindy asijui afanye nini. Alikuwa na iPhone 16 Pro Max. Nikaambia Cindy hapana, hebu chukua hiyo simu, hata sisi tunanunua iPhone 16 Pro Max.
Nikaambia Cindy, kau simu chuori kwa Kijaluo, chukua simu ya bwana yako. King Master kusikia Cindy anataka kwenda WhatsApp, King Master akaruka. Okay?
Oh.
King Master akaruka.
Oh.
Na ilikuwa live, ni mimi nilikuwa na simu ya Cindy live. Kukuwa live watu wakaanza kusema cheating, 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 cheating. You know comment section. Kumbe watu walikuwa, kuna mtu kati ya babu ya babu ya babu ya babu za King Master alikuwa TikTok hiyo time. Akasema sababu King Master hawezi patia simu hiyo Cindy ni kwa sababu WhatsApp profile alicomment, Cindy akapin hiyo comment, WhatsApp profile ni bibi na mtoto wa King Master wenye wako hapo. Na Cindy wetu naye na drama hapo ndio akaanza kushout, kumbe uko na bibi na mtoto na unanidanganya.
Oh.
Sasa nikaambia King Master, my friend, it is about to go down. Fanya aje, prove yourself that hauna bibi na mtoto. King Master akapigia shemeji yake, bibi ya brother yake. Sawa sawa. Kupigia bibi ya brother yake, bibi ya brother yake akaanza kujichanganya, moving left, right and center. Unamuuliza hii anaruka na anakuambia King Master mwenyewe amesema aje? King Master mwenyewe amesema aje? Unaelewa? Nikaambia Cindy, hatuwezi sema mtu ako na mtoto. Na nikasema nikiwa live kwa Cindy kwamba kama kuna mtoto na mnataka kupendana hamna shida. Mtoto hatupangwi kwa Kijaluo, nyathio kuiti. Damu haitupangwi. Bibi anaweza olewa kwingine lakini mtoto hatupangwi. Akasema hana mtoto, akainsist, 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 akainsist. Kidogo kidogo hivi Evans Abanji Senior akiwa live akasema kwamba Kolo na Cindy tokeni kwa King Master. King Master hata mimi najua dem yake. Evans akatu shift focus from investigating kama King Master ako na mtoto na bibi, akatu shift focus to kama King Master ana date Jennifer. Because Evans alisema anajua vizuri na wamekuwa na Jennifer na King Master pamoja, anajua vizuri hawa wana date pamoja.
Jennifer mgani? Huyu Jennifer moja.
Jennifer moja. So the issue of Jennifer ni Evans aliraise. Mimi issue nilikuwa najaribu kupigana nayo ilikuwa issue ya mtoto wa King Master asitupwe kwa sababu ya Cindy, na kama bibi yako King Master aseme ukweli. Lakini Evans akatu shift attention from bibi na mtoto to Jennifer, na hapo ndio kitumbwa kikaingia kwa mchanga.
We, kumekuramba kwangu hapo.
Sawa sawa?
Aha.
Hapo ndio kitumbwa kikaingia kwa mchanga. Jennifer Nyakwar Janeko akawekwa katikati ya moto, kwamba yeye anajua uhusiano uliopo kati ya Jennifer na King Master, mbona anakubali Cindy adinywe na King Master? Hapo ndio kitumbwa kiliingia kwa mchanga, na hiyo ndio chai yote ilitokea mpaka hapa kwenye tuko.
So Jennifer pia King Master, are you dating with Jennifer? Unanyandua Jennifer?
Malisafi, unajua Jennifer have been promoting her. Wewe unajua hiyo maneno. So hizo maneno zenye nani anaongea mimi sijui.
Collins mjua usemeni kama kitu ya ukweli mazee. Mjua
Malisafi, I am giving you
Mali safi.
Collins, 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 mimi ndio nimeulizwa swali.
Malisafi, tulia majirani kidogo, wacha nimwambie. These
sema Cindy.
No, Collins. Mimi ndio nimeulizwa.
were the words.
Bwana an mopenja swali ni.
Ah, sawa.
Guys, these were the
An mopenja swali tu.
Gigipana ipaja.
words of
Wewe Malisafi wewe, msiniharibie jina mimi.
Eh.
Mimi si mdate, si yako hapo.
Ah, Collins amesema unadinywa na nani King Master sio mimi.
Collins ako na ukweli gani alete hapa basi? Collins uko na ukweli gani?
Jennifer, I am giving these people activities of what happened. Mimi narudia vitu zilifanyika hapa. Malisafi hajui chochote, namuelezea venye kulienda.
Mbona mnaniharibia doa niko na mtu shwari?
Sawa sawa. I'm giving activities as they happen.
Guy, account ya Cindy sina anipigia account yake inaitwa JJ.
Mpandishe JJ, JJ ni backup kale kadogo kwa kijana yake. Pandishe JJ.
Inaandikwa JJ tu.
Wacha ni
Alafu kama bado tunapandisha Cindy, mimi ningetaka kusema justice for Nunu ya Cindy, kwa sababu juzi sijui alikuwa anaitwa Pluto ama Jupiter alifuliza. Alafu tena saizi tena nini yake
tuta nani tutafika hapo.
justice.
Saa hii kwanza tuna handle kitu serious kwanza.
We Kolo, hiyo ni opinion yako, hii ni opinion yangu nasema hivyo.
Okay, ni
We
Wachana na mimi, hata kama ilifulizwa ni yangu.
huyu.
Adi
Nyi hata mko huko na mdinywi, mnadinywa.
Correct. Correct.
Si mnatakanga hata watu
justice for Cindy.
Hebu ngojeni kidogo.
wanyonge na nyinyi.
Ah, Cindy.
Cindy, hatujakuja hapa matusi please. Cindy.
Mbona wana address kuma yangu hata nikiamua kupeana bure simu yangu?
Correct. Cindy Charaza.
Justice for Cindy.
Okay, Cindy, muli agree na King Master mnaenda kutombana.
Yani alinitake advantage, kumbe alikuwa anataka nitombe alafu achange na mimi, sio ati ananipenda mali safi. Alikuwa anataka anitombe ajue ananipenda nikuje nimchangie.
Ala.
Disappointed.
So alikuambia mambo ya mchango Cindy.
Ya, alienda kaniambia, aliniambia.
Aya.
But Cindy nasikia according to information napata muli book room hata before mulewe. Inamaanisha this thing mlikuwa mna plan.
Kwani mtu amesema alichukua advantage? Hakuchukua.
Mulielewana.
Wewe ndio umesema.
Cindy.
Kumbe mlitaka utamu nyinyi wote.
Mimi ona, mimi nilikuwa napenda King vizuri mpaka akanipromise atanipeleka kwao, but Evans akaniambia Cindy, wacha kumdate, ako na Jennifer. Mpaka jana nikienda kwa Nyakwar naona wanavurutana na Jennifer nje wakiongea, najiuliza what is going on, do you know each other? Kumbe gidetga gidetga
So we Cindy we pia Cindy
Jennifer kwani
King Masakari ni pimo mawia alikuwa
we pia Cindy so Cindy we pia kukilia King Master anadinya Jennifer.
Mi Evans ndiye ameniambia ati kuna siku walienda mpaka bar wakalewa, wakaenda kwa nyumba pamoja na
Safi.
Na Peter
nani,
We.
Kioi hapo hapo pia nakula. Na Joyson anakula hapa.
Maneno
Yaani kwani Jennifer naye aligawagawa?
wakaenda pamoja kwa room.
Evans, maneno
Abanji akachukua gari ya Jenny.
Cindy, Cindy, Cindy,
Okay, hebu acheni Cindy
msiwekelee Cindy,
no,
amalize.
msiwekelee Cindy. Ni Evans alisema TikTok, si Cindy. Evans ni alileta news TikTok that Jennifer wanakulana na King Master.
ngoja. Okay, so si mnataka kujua nani Kolo, mnataka kujua maneno ya Jennifer. Jennifer have been supporting her. Tunaendaga huko, tunakunywaga.
King, mbona ulimvuruta tukiwa na wewe kwa Nyakwar?
No, no, ngoja.
Hebu nijibu,
Ngoja. Ngoja.
King hebu nani Cindy hebu acha amalize kuongea
nijibu tu. Ah, mbona walivurutana nje mpaka na anasema what is going on between you two people? Kumbe alikuwa anaenda anaambia Jenny ati anidate, mimi niko tu hapo kumchangia do.
Hakuna nani nani Cindy,
Ala.
Cindy, Cindy, ngoja ngoja kwanza.
Oh.
Nani, muongoje kwanza niongee kitu hapa hivi.
Ah.
Mimi kama nani, kama Cindy uko na proof, mimi nilisema nataka nikuvurute unichangie do, uniambie tu hapa sasa, prove mimi ndo nilisema kitu kama hiyo.
Si kunivuruta. Mimi
Hakuna Cindy, ngoja sikiza.
nasema King, unanisikia? Unanisikia?
Uache nimalize basi.
Mbona unanitongoza kama mchango iko karibu ili nikae karibu? Mbona hukunitongoza kitambo?
No, wacha nimalize. Wacha nimalize kwanza. Mimi sijai kutongoza hiyo wakati wa mchango. Nilikuambia kitambo sana. I told you that. So sijawahi kutongoza hiyo mchango. Mi ningekuwa nataka unichangie, ningekuja direct nikuambie unichangie because I've been talking to you. Tunaongeanga, sawa? So mimi sikuwa nataka mali safi.
So we Cindy, hii kitu mlikuwa naweka secret mpaka King Master ukagundua King Master ako na bibi ama
Mali safi. Mali safi, ngoja ngoja kwanza. So hii maneno ya mchango hakuna mi sikuambia Cindy hii maneno ya mchango, sawa? Hii maneno ya mchango hao watu wamekuja.
King, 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 uliniambia aje? Uliniambia sema tu kweli.
Ngoja,
Kama unanipenda sema ukweli King. Just
Ala.
no no, venye una
say the truth. What did you say? Ulisema unataka kurudi majuu uko chini tukusaidie.
no,
Si uliniambia?
nilikuambia nataka okay, ngoja kwanza kile nilikuambia.
Niambia.
Nilikuambia nataka nirudi majuu, nataka watu wanichangie. That's what I told you.
Na ni kuhost tukusaidie kama watu wengi.
Hivyo ndo nilikuambia. Na siwezi
Ala.
na siwezi chukua advantage kwako na yet Nyakwar nilimwambia hii mchango, Collins nimekuambia hii mchango, Evans nimemwambia hii mchango, Evans akaninyima platform yake ati watu hawezi changa. Sawa? So ningechukua advantage ya watu wote. So mi singeweza kuchukua advantage kwako by the way. Na guys, jana mimi hakuna kenye tulisema na Jennifer. Most of the time hata huyu Malisafi ananipigiaga simu, hata tunaingia live kama nimetoka kumpromote na naenda kwa nyumba.
King, wacha kudanganya. Ubaya unadanganya.
Sawa?
Tukiwa kwa bar, si ulivuruta Jenny nje mpaka nikakuuliza, mbona uko hapa na Jennifer na mi pia niko hapa na wewe? What is going on?
Nilivuruta nani?
Ndio Evans ananiambia mna date.
Cindy, Cindy,
Eh?
Okay. Evans ako wapi?
Cindy.
King Master
Na Jennifer, kwani siku hizi Jennifer amekuwa nani, amekuwa nani Kawera, kwa sababu naye mambo ni mengi, maana anakuwa na Peter Kioi, maana Jason, maana King Master, kwani imekuwa karanga njugu karanga.
Nataka kuuliza swali. Majirani. Okay, majirani, ngoja kwanza kidogo. Cindy anasema jana
Hapo nao ukiguza King ataruka kipetero, mi namjua.
unasema jana tulivurutana nyuma.
Ama au mtoto ya Jennifer ni akili.
Mimi nilivurutana na nani?
Aha.
Nilivurutana na Jennifer na Nyakwar pia alikuwa hapo. So mbona asemi Nyakwar alikuwa hapo na tulikuwa pamoja watatu? Mbona anasema tu Jennifer peke yake?
Na uliambia Nyakwar aje, niko hapo juu nataka mchango. Au kusikia Nyakwar akisema hata tukiwa na wewe kwa BNB? Si ulisikia
No.
Na Cindy, hebu nikuulize.
ukisema ati nilikuja hapo juu nilikuwa nataka kukusaidia kuchanga, kuna kitu inaendelea.
Cindy.
Mbona uni reject King and I promise to love you. Why rejecting me? Why? Hiyo ndio
Ala
No, mimi sikureject.
mbona una reject King?
Mimi sikureject.
Na unajua nilikupenda.
You walk away. You walk away here kama umeniacha kama niko hapa kwa nyumba.
Yes, I walk away because I was high.
Si ulienda?
I was high. Nilikuwa
ala
Na so
tempered because you disappoint me. You
no,
Ramadhani
disappoint me, King.
huku wanataka kunisikiza. We you walk away na kina Collins na kina Nyakwar.
Oscar anasema ala.
Uli walk away. Mimi nikakuacha tu uende. Mimi sikusema kitu mbaya na huku kuja kuniuliza what happened.
So okay, hebu ngojeni kidogo King.
Eh,
Ulikuwa unapenda Cindy?
Cindy nilikuwa nampenda tangu kitambo, anajua.
Ile ya
Cindy. Cindy, ulikuwa umependa King.
Yes. Nampenda bado.
ala
What make you change your mind?
Yeah, nampenda. I love her.
acha change.
Okay, so Cindy, what make you change your mind humtaki tena? Kwa sababu anasema wewe ndio umekimbia ukitoka na kina Kolo.
Si watu wameniambia na date Jennifer. Na mi reaction speak louder than words.
Mali safi,
Jana nimeona wakivurutana kwa Nyakwar.
So do you have the evidence? Do you have the evidence King and King Master and a date Jennifer?
mali safi.
Panji ndiye aliniambia.
Nani, okay, nani venye anasema nani mali safi. Kuna wakati tulienda Prisinda.
Huh?
Kuna wakati tulienda Prisinda.
Uh-huh.
Na tukienda Prisinda, mimi nilienda Prisinda mimi, Evans, tulipata Evans huko mimi na Jennifer Nyakwar na mtu mwingine hapo.
Wewe na nani?
So tulienda huko pamoja. Unaona? So kuenda huko pamoja, Jennifer kaachia Evans gari. Unaona? Sisi venye unajuaga hata ile siku nilikuwa nimetoka kwa Jennifer, mali safi niliingia live. Nani Jennifer akakwambia mi naenda home. Naendaga home every time. Sawa? So between Jennifer na hizi vitu zinaendelea mbele, yeye hayuko kwa hii mix. Ni venye tu Evans anamshuku. Unaona? Kwa sababu gani? Kuna time hapo alikuwa anataka nini gari ya nani ya Jennifer, na Jennifer alimnyima hiyo gari hiyo wakati tulikuwa huko kwa Nyakwar.
Nani kwa anataka?
So alikuwa anataka hiyo gari ya Jennifer aende nayo sijui wapi Prisinda ingine the next day. Unaona?
Evans.
So akanyimwa hiyo gari. So hiyo ndio chuki na ako nayo hapo. So yeye anajuaga mi tulikuwa tuna date na nani na Jennifer. Sawa? Yeah, so Evans jana nilimpigia simu nikamwambia unanipatia platform yako nichange ama niaje? Akaongea rudely. So mimi yeye venye amesema alete hiyo evidence. Watu wanaongea na evidence.
So okay, Cindy,
Mali safi, mali safi,
Yes.
Cindy.
Yeah.
Ulikuja uka complain hapa nani amekupeka so tatu nne na hajakulipa.
Ah, wachana na hizo, wachana na hizo.
Do you guys agree anaenda kukulipa au ilikuwa mapenzi?
safi,
Huyu nampenda, mi hakuna malipo sijui nini. Mi nilikuwa napenda King and if you love somebody ukae
mali safi.
Eh.
hapo ati anakulipa nini?
Mali safi, wacha nikuambie
Mi nilimpenda.
Aha.
ile design Cindy amesifu mbora ya huyu jamaa, hawa wanapendana,
E, yawa ni nini mbaya na we Kolo? Ang'ara chiga kodi ndoye manyasaye.
Kolo, achana suri ya Mboro, Mboro ya King.
tuko Ramadhani ala.
King.
hawa wanapendana.
Kama wamependana guys, let us to wish well, unaelewa?
Lakini mali safi, Cindy mbali na hayo yote amepewa mimba ya upepo, tumbo imemvimba, mashavu ilikuwa imevimba, yani alikimbia mpaka chini ya kitanda kujificha kwa namna mapigo yalivyokuwa.
Lakini Cindy, okay, majirani ongea, eh.
Unaambiwa humo ndani. Nimepigiwa simu na kuambia maklina kwamba Cindy na King Master walichokifanya hakijai kufanya tangu mwaka wa 2000. Kwa hiyo naomba uwahoji vizuri ni kitu gani kimefanyika humo ndani tafadhali.
Jogi.
Anyway, I think Cindy amependana na King Master and I think ni watu Cindy, mimi what from this case Nimeona ni watu wanataka kuingilia kati yako na nani na King Master.
Aya, penje kohera e mbele ji mano to ne penje penja kohera mana bro dok ne to ambe nasehere, imagine.
Because this thing, okay, King Master. Wait, wait, King Master, King Master, ulitongoza Cindy, ule King Master, umesema mtamani Cindy kutoka kitambo.
Wow.
Ya Cindy nilikuwa nampenda kitambo, hata sahi hata singekuwa hapa penye ningependana naye hata singekuwa. Yeah.
Okay, King Master, can you open your camera and say you love Cindy? Because Cindy is in love with you, Cindy want to settle.
Mali safi.
Lakini si nimesikia akisema kuna mtoi na wife mwingine.
Dakika kidogo, dakika kidogo.
Those were rumors.
Kila mtu anaweza kuwa na mtoi.
Those were rumors.
Wacha nikwambie nani Collins, ngoja kwanza, wacha niambie fitness. Fitness. I'm the last born at home. Mimi sijaileta mwanamke ati nimeoa nyumbani. Sawa? Na hiyo wakati wenye walikuwa wananishuku, Collins can be a witness. Nilipigia bibi ya brother yangu akaconfirm hii kitu wenye iko. So nikipeleka mtu kwa boma sahii, nitapeleka huo mtu kwa boma venye iko.
Very clear.
Si unaona tabia ya huyu Jennifer namtumia nani hapa ila Jennifer, we nikikupata nitakupiga.
Na Cindy nilikuambia jana.
Nijui wewe. Nitakupiga mpaka ujue we mimi ni nani.
Cindy ako in love, Jesus.
Unakuja kunifanyia madharau hapa.
Mwonizo, I love you.
Guys, Cindy ako in love.
Cindy kimekuramba.
Mwelewe tu.
Hapana, King aseme ukweli mwenye anampenda. King, kama unanipenda sema unanipenda, kama unataka Jenny mwambie.
Jennifer, stop that.
Hiyo story iishe. Please.
Ala.
Yes, tuambie tu hapa mara moja.
Just say whoever you love. King wuo wach ng'ama ihero.
Wajua guy, nani Cindy, mimi from the look of things.
Ah ah, penjuru King owach ng'ama hero chunya oywe.
Wacha King Master aongee kwanza. Mali safi, from the look of things, mimi nilikuwa hapo.
Okay.
Wacha nikwambie ukweli, I know how men react. Mpaka nikaambia Cindy, Cindy, King Master amereact vizuri. Hajapiga tu, yani alikuwa amenyamaza tu to showcase that huyu mtu hata alikuwa anapenda Cindy. Kusema tu ukweli. Ni ile tu malaya ni malaya tu, lakini alikuwa anapenda Cindy.
Ala. Ah, ah, hapo hapo Kolo. Na kwa nini Jennifer anaamua kujitoa muhanga na kutuma my love you too, my love you too mbele ya Cindy kama kweli hampendi?
Yes, kazi yake ni kutongoza wanaume hii TikTok kama mjui kazi ya Jenny.
Achague moja. Cindy, tunataka King Master unaona anaongeza tena, anaongeza.
Eh, achague moja. King, just choose whatever you love.
Ina maana Cindy wewe umetumika bure, umepewa mimba ya upepo ya for free.
Haya.
Hapana, mwanaume ndiye anasema mtu anampenda. Mwanaume.
Okay, wait, King Master.
Fungua kamera na ukae vizuri uongee.
King Master.
Yes.
I want you to open camera and say you love Cindy.
Please, please, si ati ananipenda nini?
Haya. Haya.
Aseme mtu anampenda.
Kidogo tu, dakika moja tu, mali safi, nivae nguo juu niko uchi sasa. Nilikuwa nimetoa t-shirt, niko na kifua kidogo tu navaa t-shirt.
Eh, ne weuru wach ng'ama odwaro mondo wachno rum.
Yeah, hiyo iko sawa.
Uyier ayiera ng'a odwaro.
So, we, Cindy, King Master alikutongoza lini?
She's in love.
Owacho niya,
Eh.
Alimtangaza sasa ile alikuwa anataka anafikiria pesa ziko sasa hii Cindy hana kitu aenda mrambe mafi. Okay.
Hebu Geoffrey, hebu ngoja kidogo. Cindy.
yeah.
Cindy. King Master alikutongoza lini?
Nonyisa ni nochako hera chon.
Nochako eri chon.
To nokodwar, yani nokodwa nyisa nikech ne an ga gi Don Gray.
So,
Ni mane ema ne rachne, yeah.
okay. So, okay, so jana mulielewana kama mjalewa mnaenda kutombana. Because nasikia lodging nini pale Airbnb ulikata na before mlewe.
Dong waherore yawa, dong nwaherore gin momiyo ne wang'ado BNB.
Yeah.
Now why are you coming here to complain that Don amekupea round in na
Haja complain, haja
Ah,
hajakupea pesa?
complain, haja complain.
ah, sija complain, hizo ni maneno ya Evans.
Yeah.
Eh? Si yangu. Evans ndiye alifungua live.
But haiwezekani King Master mlipokuwa mnavurutana chini ya kitanda mpaka na kukata nywele, hiyo pia ni maumivu, tumbo ilikuwa imekuvimba.
Maumivu ni mapenzi. Hata sahii nikipenda naweza rudi hiyo BNB.
Sasa mapenzi gani wakati na Jennifer
Na sasa msikie vibaya.
Na Cindy, fanya aje, nipigie nichukue hapo tuende hapo.
ndo huyu hapa na Jennifer ndo huyu hapa anakuonyesha kwamba yeye ni
Okay, King.
Sasa huyu mtu na
wa kwako.
Okay, wait guys.
yeye huyu Cindy, hapana, huyu
Wait.
We nyamaza, Geoffrey, nyamaza,
Cindy yeye au
Geoffrey,
nyamaza.
unatangaza na mtu mwenye ametoka Saoni
nyamaza kidogo.
Nyamaza. Nyamaza.
kumanina.
Nyamaza wewe, nyamaza hapo.
Pesa zimetumwa kwa watu alafu ukuje utumiwe uende kuvurutwa nywele. Hata hiyo macho ingekwama.
Ne mute uru Geoffrey ni, mute uru Geoffrey.
Okay, wait, Geoffrey. Okay, King Master, I want you to be honest. If you love Cindy, are you real? Are you serious? You want to love Cindy and you want to settle with Cindy after kumtomba jana?
Haya, so mi nasema hii na nasema tena.
No, King Master.
Ah, si wacha aongee, wacha aongee.
Wacha ajibu. Wacha aongee, wacha aongee tu.
Wacha aongee.
Aya, ongea, eh.
Watu 4.5K nasema napenda Cindy venye yako. That's why nilishinda na yeye jana. Sawa? Yes. Na nilimwambia kama ako sawa na mimi everything will be good. Hakuna kenye nataka kwake juu mimi sijai muomba hata hela. Ako hapa. Sawa.
So Jennifer nikilazimishi sasa hapo tumekuelewa.
No, nani majirani.
Nani huyu kabla ataongea, wacha niongee haraka haraka nimuulize.
Koma, koma.
King Master unaongea vizuri but inafaa una choose Cindy ndio girlfriend wako, tunataka tujue, maana tutakufuata tutakuua wewe na matusi wewe. Inafaa useme Cindy ndio girlfriend yangu.
Geoffrey hatukusikii.
Ngojea.
So nasema Cindy is my girlfriend na ikiwezekana naweza rudi hapa penye mimi niko juu alitoka na hasira, at least atoke venye asitoke na hasira tena.
Si huyu yule alikuwa anajisifu kwa Nyako aweko manager. Ameona Nyako ameisha.
Geoffrey is not the right time.
Koi.
Yeah. So Cindy ukae ukijua hivyo.
Okay, Cindy. Cindy by the round hii, if on the king man love you maze mkuwe serious.
Yeah.
Naelewa?
Yes.
Yeah, mkuwe serious. Hii mambo ya kutombwa leo mtu amekutomba kesho mtu amekutomba.
Mali safi.
It doesn't make sense.
Mali safi, ulize huyu mtu kama amekula haki. Haki tumetoka hapo na kelele hata hakukuwa na chakula.
Na King Master umekula hata?
Umekula King Master? Sema tu kweli.
Nikulete food King.
Sema tu kweli. Usidanganye. Sema tu kweli.
Nikulete food.
Gaki Cindy sumletee pelekee food.
Nikulete food.
Yeah, it's okay. Mletee tu.
Hajakula mali safi. Mimi nimetoka hapo kulikuwa na vita hapo.
So Cindy wewe ujue
Hajakula. Hajakula.
Cindy ujue mimi nakupenda na nimekuja kwa public, with the public domain. So mimi usinichezee akili. Sawa.
Mimi pia nakupenda
So ni hivyo naweza kuambia.
So, Cindy, how was everything kwa bed jana?
Kwa hiyo Jennifer na my love you ulikuwa unatuma, kumbe umeacha kwenye mataa. Haya. Haya.
Mali safi hauna chekesha kwa hii live. Chekesha. Ai.
Chekesha mtu anawekaga aje?
Alafu lazima tuchekeshe kidogo guys. Alafu na ujue na wanaume walipita kwa hiyo kinembe. Wewe ni mboro ya karibu 17.
Wewe Geoffrey kwenda huko.
Mogaka kidogo.
Ngoja niambie Geoffrey. Kolo, wacha niambie Geoffrey, wacha niambie Geoffrey. Geoffrey one, watu wenye wametomba mkundu yako ni wengi sana. Huwezi nini? Huwezi count. So hiyo yake venye ilikuwa, wacha mimi nipambane nayo, sawa? I'm very satisfied with yako.
Kisi Prince alikula Kenyan Prince alikula hiyo kuma, alafu alikuwa anatuhusia tunampromote.
Vibaya. Nani Geoffrey?
Wewe umetoka Saudia unataka kuweke.
Rudi mama.
I'm not complaining, bro.
Gulf country. Cindy uko na akili. Huyu alikuwa na simu nyakati ya kuimanager.
Sikiza.
And so si unajua mimi ni timu Nyako, si mimi ni timu Nyako.
Unamsifu hapa. Mutaachana.
Mimi si ni timu Nyako.
Wewe Geoffrey, achana na hao, ni nini shida yako?
Naone huruma. Ati because unataka kumwaga. Aka kasichana katakuwa kanamwagiwa tu karaji.
Nani, Geoffrey? Geoffrey.
And so
Nani, baby girl, hebu ngoja.
Kumanina.
Baby girl, hebu ngoja kwanza, usiongee.
Mkudu yako ndevu mzuri, hauna akili.
Ya, ni sawa.
Kwani mwanaume mzuri but hana akili.
Geoffrey. Wacha ngoja Geoffrey.
Uko na akili gani mpaka watu wanaweza kupiga screenshot Kuma wewe.
Wacha mimi nakwambia.
Taka taka.
Nakuambia sahi. Nakuambia sahi Geoffrey.
Sasa hivi huyu Cindy anaenda kuacha kesho tukucheke.
Geoffrey. Wacha nipambane na yeye bwana.
Watu rekodi rekodi hiyo siku akiacha tucheke.
Na kama wewe sikiza, sikiza. Wewe sikiza. Na Malisafi, wacha nifunge hii kama charazi huyu venye inafaa.
Ona vile unakana misiba tuko serious. Kumanina. Nyaka alikushinda ulikuwa
So, nani Geoffrey, wewe ukae ukijua saa hii, ukae ukijua we Geoffrey, mimi nitatoka mkundi yako hadi niingize ndani.
Ukae ukijua wewe ni mafia hapo kwa Cindy uwezani.
Mafi, sawa?
Mark my words. Hapo uwezani tutakucheka kesho kutwa. Alafu kutoka TikTok mumwani furi hiyo siku akiachwa.
Ni mute. Malisafi, nani anani mute sasa? Ni nani anani mute?
Ni umbwa.
Mute watu.
Ati nakuja kutuambia na vile iko mwanaume mzuri but hana akili.
Bwana yangu. Huwezi disrespect my husband in my eyes. The man who loves me. Okay?
Na huyu amekuwa serious because pesa imekosa mchako ya mchana.
Sasa wewe Geoffrey nyamaza, umenyamazishwa, nyamaza.
Mimi ni nyamazio na mwanamke.
Yeah, just leave my husband alone.
No, si wamependana tu, sasa shida ni gani?
Umeshaona amesema in public he loves me.
Wamependana because ya kutombana ile, yani usikie utamu.
Wacha watombane, kwani shida iko wapi?
Hakuna, ananipenda na hata next week tunaenda kwetu na King.
Wacha wakulane.
Yeah.
Tunaenda kwetu. Anaenda kuona mama yangu.
Basi.
Alafu mnakuja hapa mnanispoilia vitu.
Huyu analipiwa mali hapa. Saa hii angalia mwenye alikuwa anakupenda vile anaspoil mwanamke mwingine Kenya from US.
Jennifer, mtu I love you. Jennifer, ongeza I love you kwa King Master tena tuone.
Ajila kilazimishi. Hata nataka kuenda sikie vibaya sasa.
Huyu angekaribishwa kwetu Kisii.
Akina ni Cindy hajakula.
Nampelekea food.
Unampelekea kweli uko serious?
Fundi gani amepika na maji maji mchere.
Yes. Na chiemo mochung'.
Enda mpe huko wadinyani.
Mogaka ni aje brother?
Eh?
Cindy anaenda kukutomba tena.
Adwa tero kumoro. Eh, hata huo.
Kwani Geoffrey Master King alikukataa ni hicho unapiga kelele?
So Mali safi, Mali safi, me I don't complain.
Lakini Cindy,
Yeah.
eh?
I don't complain but now what
King Master, what I see here kwa hii case ni watu wanajaribu
Sawa.
Wewe wacha kujifanya hapa, tunajua kitu unataka eti na
kuwagombanisha.
yeah, exactly.
Cindy ajui. Mwanaume ni mwanaume, we know. Umetoka huko una mbele wala nyuma, umefanya kazi Gulf, umerudi mkundu mfirimbi.
Geoffrey ukae ukijua, Geoffrey ukae ukijua Geoffrey nakuambia hapa saa hii wewe unachangiwa ukijengea mama yako.
Kuma wewe mafi.
Mimi nilijengea mama yangu kama niko Gulf, my friend.
Sasa unajali mi nikisema kesho pesa inatumwa.
Wewe ni punda bwana, hakuna kitu utaniambia wewe.
Sasa mimi kesho nikisema kabisa
Utaniambia nini wewe?
Ah, King Master very correct.
inatumwa.
King Master, come on.
Ni sawa.
Sasa wewe ni kirasi yangu, jina yangu ni kubwa.
King Master, don't stoop too low, please.
King Master, wacha kuwaje na Geoffrey, achana
Taka taka wewe, ndio maana
King
King.
umeendea kuma yenye imetombwa mpaka na kiukamba.
Master, don't argue. King Master, don't argue.
Utaaju na huyu mpaka hadi kesho.
Sasa huyu
King Master, don't.
Umedinywa mkundu.
ananiletea nini?
Si wewe umedinywa mkundu. Unikome.
Niwaambie, si ni chokora, huyu ni chokora, wamepatana chokora mbili.
Nikipata hapa bwana unasikia vibaya. Umedinywa mkundu. Umedinywa mkundu jamani.
Muku niko na pesa sasa nikisema ni pesa.
Umedinywa mkundu.
Toka!
Naenda kudinywa ama unatakanga kuma yangu?
Pesa nikisema.
Unatakanga kuma yangu nakuuliza.
Hii ni kuma gani mnaenda kudinya?
Eh, anadinya Kentena ni King Master is very sweet in bed.
Mchana umejaribu kuchangiza pesa zikakosa.
Ni mtamu. Ni mtamu. Nikidinywa utaki.
Amechangiza mchana pesa zikakosa. Watu wamecheka mchana mpaka wakasema Geoffrey kuja hapa, pesa zimekosa sisi.
And so what? So what, Geoffrey? So what? Is my husband.
Alafu kumbe King Mas na yeye alikuwa hapo karibu hapa King Mas.
He has chose me. Kwanza nataka niende huko ndio usikie vibaya unione na yeye.
Unaenda huko na unatandikwa mpaka unafukuzwa. Mark my words.
Natandikwa na nani? Natandikwa na nani?
Sister zake wameniambia, alafu na huyu akikuja kwenu nataka na yeye akatwe panga vile sijui mama amekatwa.
Geoffrey, haki Geoffrey, wewe unitakiangi mazuri.
Akatwe.
Hata nijaribu unitaki mazuri kabisa. Hmm? Huyu Geoffrey anitaki. You can't wish me good marriage.
Hiyo gari umeuza. Hakuna kuolewa mpaka watu wafikishe 40 years ndio waolewe.
Geoffrey bana,
Geoffrey, hebu nyamaza kidogo Geoffrey.
achana Cindy apate mtu.
Okay. Geoffrey, by the way, kama mimi King Master ako serious na Cindy, mimi nawapigia makofi. But Cindy, kuna kitu imeko hapa.
Hata mimi, hata mimi.
Avoid people. Shida ni akina Kolo, nani Evans, wacha kuweka third party kwa relationship yako. Wewe kama wacha nikwambie, hata kama una nani King alikuwa date King Master alikuwa date Jennifer, that's past yake, hiyo ni past yake.
Correct.
Unaelewa? Yeah, hiyo ni past. Wacha kudwell on that.
Yeah.
We kana mtu wako muendelee na maisha. King amesema amekupenda.
Kabisa.
I hope you guys don't clout chase.
I don't. Hata sasa naweza enda
Haki nani mali safi, mfungweni huyu msichana macho, anaendelea kudanganywa yeye akidinywa, kumbe inaenda mwingine atakuta kai. Muoneni huruma, mchanueni. Huyu King Master hakuna bali watapelekana na ijua huyu maraya.
Nani
Mtu alikuwa anataka nyako.
nani
Guys, apart from mchango ya Kolo, apart from mchango ya Kolo, sijawahi ona kitu Geoffrey support hii TikTok.
that's my past bro. That's my past.
Sijawahi ona kitu Geoffrey support hii TikTok. Geoffrey, asante sana, kumbe unanipenda.
hiyo hata kama useme alikuwa nataka nani, alikuwa nataka nani, that one is the past.
Enda saa hii, enda uone guys. Angalia saa hii mali safi. Uliza watu kwenye nimetoka, nimesupport na pesa ngapi? Okari umetuma 40,000. Mimi nikatuma 50,000.
Ulikuwa unataka udinye mkundu ya King Master. Kwanza acha niende huko ndio usikie vibaya.
Yaani hapo ndio tumetoka kwa mchango yetu tumetoka.
Wadhi kanye kuma giwinja.
Alafu guys, ngoja niwaambie. Collins nilikutoa because nikuonee huruma ile.
Tell you one thing.
Mimi sipendangi mtu akiwa ndani. Nataka mtu abaki nje tupigane.
Yeah.
Ndio maana Mogaka nakupenda.
Ndio maana siku hizi hata sikutumii pesa. Vile ulinitoa moderator ukafikiria hao watu unaweka moderator.
Na wewe ulikuja kudrop kila mtu kwa live yangu.
Watakutoroka.
Ulikuwa ujinga.
Alafu nakuambia mali safi. Mi sometimes nikiwa na pesa tunakulanga na watu, hata zile game nilikuwa nachezanga. Nilikuwa napeanga watu. Ndio maana upewa. Kama sasa hii watu wana
Cindy unapeleka King chakula.
Yeah.
Cindy.
anampelekea si wanaenda kudinyana ile ya uchokora.
Niwache wadinyane, shida ni gani?
Ah, Geoffrey koma. Geoffrey stop, Geoffrey stop.
Hii ni uchokora.
Lakini King usichezee Cindy.
Oro muntu mubesa.
Nani, Mali safi, nataka kusema kitu moja hapa. Majirani, najua tumechambana na wewe. Mi naomba
Evans ataambia watu nini?
watu wote wenye wako hapa. Mali safi, unanisikiza?
Yes, Evans atafungua live 5 am.
Tunakusikia ya.
Yeah, najua tumechambana ama najua tu watu wamekuwa na temper ya juu, so kama mtu nimekosea naomba nisamehe. Mi sina story mingi nowadays, mi situsiani kama kitambo. Tafadhali, mtu mwenye amenichukia wacha anichukie kivyake. Yeah, thank you.
Okay, so guys, okay, hawa hakuna kufulizana guys, hakufulisa su. Umejua TikTokers, watu walikuwa andika oh, sijui dono amejalipa pesa ya kuma, sijui nini. Walielewana, Cindy yako hapa ameconfirm walielewana. So hakukuwa na pesa ya kulipa kuma. Umenisikia guys?
Mali safi, confirm kama Evans anapumua. Hebu mtu apigie Evans anapumua.
Ndio natafuta Evans, sijui ako wapi.
Katakuja hapa na emotions my friend.
Nani ako namba Evans?
Evans alifurahishanga.
Aki mambo si
Evans alifurahishanga man.
Eh?
hivi
Eh?
Jennifer ningali kwako hapo hapo. Hem, tuma I love you hapo kwa King Master mambo yaende. Sababu haiwezekani tu ghafla bila.
Namba Jennifer.
Yuko hapo Jennifer yuko juu.
Kimera, haki utanifurahisha.
Haiwezekani akatulie hivi baada ya Cindy kuchaguliwa kwamba ndo mpenzi aliyoko. Then Jennifer amekaa kimya hataki kutuma gift. Hem, tuma gift kile wake.
Cindy.
Amewacha kutuma gift.
Cindy.
Jennifer ameenda ku
Cindy.
Sini ana prepare food ya kuchukulia bwana.
Ala. Ameamua kumpelekea.
Nahakikisha chakula naenda kwa bwanangu.
Ah.
Kumbe nyinyi ni mko na roho mbaya, mnitakii mazuri.
Guy. Ya, watu ndio wataka kuwagonganisha.
Eh, I'm going to
Kwani hayuko mbali na wewe?
Hatuchangi.
hata kama mseme mi peke yangu naweza mpea hiyo pesa yote.
Si pesa yote mpaka use gari. Tunachangi.
Nani? Wewe hujui Cindy wewe.
Wewe Pretty Woman, hebu nitumie lion wewe.
Ah, kaka, watu sijui Cindy.
Pretty Woman.
Calling sijui Cindy.
Pretty Woman, hebu leo nitumie lion.
Sai TikTok imegeuka. Kama usapoti watu. Sai watu wamegeuka, watu wote wanatuma pesa magift. Sai kama usapoti mtu, nani atakupea? Unabaki na mavi kwa mkuni imekauka. Wacha waende wadinyane mpaka wabaki na mavi kwa kitanda.
Guy, nani Geoffrey, wewe kuna shida na King?
Mimi sina shida yote, but namwambia ukweli. Vile unakumbuka akiwa kwa Nyako. You remember?
Ah. Uh-huh.
Wewe mali safi kaanga.
Nyako vile amekuwa na shida akisurura hivi. Huyu King amekuwa hapo kando yake, amwambie mimi kama timu huu manager alimdharau but wakati wa gift alikuwa manager wake. Sasa ile
Sasa wewe King umefanya vizuri. Wewe King nyamaza tu hivyo, wacha tu Geoffrey ajiongelee.
mwenzao sasa ile anahangaika kabisa.
Yeye Pretty Woman anatuma guest hapa nataka kuulizana gift guest.
Alafu msiweke jina siku hizi, by the way, Nyako haitwi Nyako, anaitwa nini, The Land of Broccoli. Na mwangalie video.
Ah, hapana hapana Geoffrey, hapana hapana. Hapana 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 hapana.
Ah, wewe kwenda wacha kubegi watu ati hapana, kwani siongee watu. Hii ni TikTok. Ukijileta TikTok lazima tukubuli TikTok max wewe.
We Jeffrey, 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 wachana na
Hapana, hii na nimekotoa na pesa.
Mogaka, Mogaka nini?
wachana wewe Jeffrey.
Haya, ngojeni kidogo niongee.
Kwani ngoja ni tambo hii.
Mali safi.
King Master, King
Mtu asikwambie unaweza ongelea mtu
Ya,
Master ni Audrey.
yoyote because uko na mdomo.
Ni
Kesho
nasema
Audrey.
kikiniramba
Haya, ngoja huyu amalize alafu niseme sasa.
unasemaje?
King Master,
Ya.
round of broccoli.
juzi tu ndio umeniambia unanipenda.
Yeah.
Haya, nani? Okay, Audrey, nani Mali safi.
Ah ah. Hapana, hapana, usitoroke, usitoroke.
Mali safi. Ngoja majirani, majirani.
Audrey, Audrey, hapana,
Na niko na evidence
Ngoja, ngoja.
hapana, usipueshe chai.
Majirani, majirani,
Audrey amekuja amesema kwamba King Master alimfuata juzi inbox akamwambia anampenda sana.
Yes, mpaka ananipigia video call sikuwa nashika.
Audrey,
Nimetumia simu.
mama yangu we, funguka.
majirani. Haya, ngoja.
Ngoja niseme majirani, ngoja niwaambie. Audrey, nilikuambia nakupenda before tupatane tuanze kupendana na Cindy, sawa? Na venye ile siku ulikuwa kwa ile platform ukachukua Harriet.
Yeah.
Harriet ndio bibi, ndio bwana yako. Sasa mimi sina story yako. Mimi napenda Cindy, wewe chukua venye umechukua tafadhali. Ile
Thank you.
Okay, basi wacha kuniomba pesa. Omba Cindy.
No, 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 no. No, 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 no. Ni sawa. Si tulimalizana na wewe? Ama?
Uongo.
Kumbe ulikuwa unaomba mpaka Audrey pesa.
Good answer. Good answer. Good answer. Good answer. Good answer.
Mavi wewe.
Ya, tulimalizana na wewe.
Cindy, ende uchukue Cindy akupikie chakula akuletee saa hii.
Geoffrey, nikutumie. Nikutumie. Wachana na huyu.
Kumbe ulikuwa unaomba pesa Audrey wa Switzerland akulete Europe.
Aya, nani?
Wewe ni mtu wa kuongewa visa ya kwenda Gulf, sio Europe.
Geoffrey. Geoffrey, Geoffrey.
Mavi wewe na hizo ndevu zako
Okay, Geoffrey. Geoffrey. Venye nimesema hivyo, Audrey tulishamalizana na wewe ukachukua
kumanina.
Sema wewe nitume au
Harriet.
Audrey akutumie pesa kutoka Switzerland, enda utombe Cindy.
mimi nitaweka big screen au green screen.
Aya, mali safi.
Tomba Cindy,
Malisafi,
Mali safi.
yeye ndio mtu anaweza
Malisafi, Malisafi,
Now is not the right time.
kuingiza hata ndizi kwa mkundu.
Malisafi, there is no need of green screen. King Master amesema walishamalizana naye.
Mali safi is not the right time tafadhali.
Mali safi, hizo ni past.
No! Malisafi, let me tell you the truth.
Hata mseme nini kuhusu King Master, nampenda.
This
I love
si
Thank you.
him. That was
Thank you.
unampenda because unataka kutolewa cobwebs kwa mkundu.
hata mimi hawezi niambia Cindy, ulikuwa unajitomba na cucumber sikutaki. Ananipenda hivyo.
Thank you. Thank you.
Ananipenda hivyo.
Wacha tutacheka siku mbili tatu.
Haya Cindy, congratulations, lakini ukae ukijua bado atanipigia.
Alafu because watu wako Europe, uko Kenya alafu unaendesha
Nani?
Kukupigia leo.
hiyo kitu, unageuka hivi kwa makono unajificha, nani atakupenda?
Geoffrey, nimesema ya Audrey ni past. Mimi nilishapenda Cindy. So Audrey, wewe endelea mbele na Harriet.
Wa uongo, wewe unataka
Wenye wivu wajinyonge
Uongo.
wanawake wengi wa Europe,
kweli, wenye wivu
Ngoja.
unajua
Unataka nionyeshane last ulinipigia lini?
wajinyonge.
haupati visa.
Hapana. Sahi sina hiyo time. Mimi sina hiyo time yako. So pambana na hali yako.
Umeenda Kenya because unataka hiyo masini, mark my words, tutakucheka.
King Master ignore. King Master practice ignorance. Wacha niimbie,
Mali safi, Koro si wewe ndio umesapoti. Koro si umesapoti.
wacha niimbie.
Angalieni ni tu kama sitakucheka.
Wewe kaeni mkijua Geoffrey huwa ana support vitu mbili TikTok. Hakuna kitu amwahi support na ata support Kolo akichangiwa peke yake.
Mi nataka ukamatwe mara ya pili ndio uone kama nitakusupport, nitakuongojea ufungiwe kabisa.
Umesema nitaozea jela.
Na mali safi, hiyo siku ningejua hiyo pesa yangu hata ningeweka kwa mawe. Kama hiyo ndio takataka na kucha kunitarawa anaenda kunitoa moderator.
Na pole baba, wacha nikuweke moderator.
Ningenunua mawe.
I love you Geoffrey, I love you, okay?
Mimi sio lazima niweke moderator for now. Ndio uchukue
Pole kababa.
Ah, King Master ameenda wapi? Ametoka.
Pole kababa, pole.
atoke aende huko wadinyane na Cindy.
Wacha niimbie Audrey wimbo moja. Wenye wivu wajinyonge leo, wenye wivu wajinyonge wanakodoa kodo.
Okay, I think nimewaleta pamoja.
Mali safi.
King Master ni watu wanataka kuwagonganisha.
Kuro amelala.
Kama mmependana, endeleani.
Mali safi. Mali safi. Mbona
Eh?
Ameamuka sasa, njaa imeanza kuuma.
moderators wako wananitoa? Ni nini sasa nitoa?
Na hao mnaleta mimi nitawapata.
Asipoamuka atafute chakula.
Eh? Cindy. Cindy anapigia nani King? So unaona wamemute wote. Cindy anapigia King. Au Cindy amefika anamwambia fungua mlango.
Ah, anapigia babes wake bana, bado hajatoka.
Wacha nikuambie mali safi, mali safi, kitu nakwambia huyu
Aya, so mali safi, mbona moderators wako wananidisconnect by the way? Siko.
I think sijamuona, ningemuona ningemtoa.
King, unajua Collins, msifanyie msichana mwenzako mbeste yenu. Ye watu wakitoka from nowhere yenu wanatumika, sio kumpenda
Mogaka. Kwani ni mtoto si amempenda wewe kwenda huko Chelsea? Amempenda.
Ai nyuma ya huyu mtu si ni mtu mkubwa, kwani mtoto mgani?
fitness. Wacha kufanya mtu kabisa adinywe alafu achwe kesho. Kings, ukifanya hivi hata mimi siwezi kupenda. Hebu kanga hiyo na kamili kako huko. Fucking mambo. Yaani kwani hao polisi wamenikujia, nimepiga makelele.
So mali safi ni hivyo tu, mi sina story mingi. So maybe kwenda huko itatokelezea tu. Mi naomba tu Mungu itokelezee, then kila kitu itakuwa sawa.
Haya. Okay, Master.
Haki na mi naomba Cindy ya siku moja achukue sufuria akupige live.
King Master, when you are done, shuka tu hapa. Shuka tu hapa. The more unakaa hapa, the more you are attracting unnecessary attention from people. Wewe ukimalizanga kusema vitu important, unashuka.
Huyu wacha pesa zake sisi Kenya tutasherekea.
Monster! Monster anaomba lion. Guys, mtu nitumie hata live goal jameni.
Ah, tutumie pesa alituma, amebaki na credit card negative.
Eh, Geoffrey, wachana na Monster, wachana na Monster, focus.
Siku hizi hana pesa, wachana hiyo chokora.
Monster, we Jofu Monster anaweza lion
Monster chokora.
Wachana na Monster.
sahi.
Focus, focus, focus na King Master bwana.
Mavi, unachochwa siku hizi, hata ufungue live hakuna mtu anakuja huko mbwa hii.
Nimefunga.
Ati niachane na Monster.
Una bahati nimefunga, siwezi.
Monster mavi yangu.
Niko Ramadhani, siwezi kujibizana mwenda wazimu.
Mwenda wazimu, ndio maana umeenda umedanganya wale watu unatumaduna huku tu Manchester.
Haina shida, haina shida, haina shida, but wachana na haina shida, haina shida, ongea yote kutoka.
Kazi ni kukoni wa Kenya wewe, si uende kwa Watanzania by the way. Kazi ni kukoni wa Kenya.
Oh, fitness, thank you so much.
Nitakukoni hata wewe pia,
Mi unikoni, mi unaniona na kupembeleza. Oha.
nitakukoni pia, usijali.
Guys, sumu nimepatana na Cindy na bebu wake.
Pesa zangu zienda ati kwa Tanzania kwa Kenya.
Haya.
Ah. Monster chokora.
Huyu Mary.
Mavi. Iko na mavi kwa mkundu.
Ah, Geoffrey, wacha kumtusi kama hajakutusi Geoffrey.
Na Geoffrey hapana.
No!
Asijawe.
Ananitusinki.
Sasa Monster mono, na Monster ameingia tu, umemvamia hata yeye yuko
Hapana, majirani ni mtu mwingine asije watu.
Mosa amefanya nini Geoffrey?
chini.
Mali safi.
Usimtusi kama hajakutusi.
Kwani hujawahi ona huyu Monster ndiye alifanya mpaka nikaenda polisi jamani?
Ah.
Mwenda zake alizaliwa akapiga nduru TikTok akaaga.
Ulienda polisi au ulienda train station?
Mali safi. Mark my words.
Eh?
Huyo ni takataka, ni chokora. Pesa zake ziliisha, alichukua credit card, hata msifu sahi amebaki na level tupu.
Wow.
Walai mamangu hivi aliyekisia anajengewa. Huyo amebaki na level tupu. Eli msifu huyo.
We pretty woman.
Pretty Woman sahii tumetoka huko, si ametuma 30,000.
Nampenda hivyo, nampenda hivyo, nampenda hivyo, ako broke. Tuanze maisha.
Wewe endelea kutombwa huko wewe ni nini wewe hata gari yenyewe tuko karibu kuuza.
Yeah, I love him. I love him.
Siku hizi unabaki na watu watu.
And so hata nilisha
Siku hizi Cindy akimuocha anabaki na watu 100.
Guy.
Kwani naikijua.
na mimi si complain here about people. I don't care about views.
Ukaenda kuleta watu wamekufa huko ushago, watu hawakutoa pesa.
I don't and so walitoa.
Ukaenda yaani umejaribu kutafuta vitu.
Kwani unatakanga kudinya king?
Yaani siku hizi umebaki empty.
Acha nicharaze kwanza ndio nitampenda.
Yaani napenda raha. Mkisi wetu amekuja Kenya.
He's my husband. Ni bwana yangu.
Acha kumiti. Unaenda kuambia mpaka mtoto ati ambia nani anaitwa aje yule bwana anapenda kitabu.
And so na ujue nani alinilipa 80,000 na ni clout chase na mimi. Unadhani nilikuwa nafanya kazi ya bure? Samira alinilipa.
Sasa wacha 8,000 ni pesa kidogo kwetu, ako kulipa.
Alinilipa. Alinilipa 80K. Nililipa rent 3 months.
Hebu leta hii simu nipigie nani? Leta nimpigie, mimi sinapenda maneno. Leta, nipe hiyo simu. Nipe nimpigie wakiwa na huyo demu wake mwenye wako na yeye.
Haki
Yeah,
Yaani Malisafi hapa
haki huyu Mkisii.
clout chase na yeye akanilipa.
nikidanganya mimi Mungu anilani.
Ama mimi naweza kufanya kazi ya bure?
Nampigia hapa usikie pesa alikutumia mpaka alitumia message nikuonyeshe.
Nani?
And so
Tulia.
Nani?
Samir si ako Kenya ako na demu yake.
Eh.
inakuhusu na nini?
Sidi amebaki akitomba tomba watu wametoka Gulf kama akina King. Sasa Gulf atampea passport ama atampeleka kufanya kosa.
And so
King Master goes sana.
atakupea koro nizae watoto.
Atampeleka kazi ya ukemboi.
Wewe Geoffrey unatumia Gulf vibaya sana. Unafikiria Gulf hapa ni kwa choo, kwani watu wanaishi kwa toilet?
Eh, wanadhani hata sistangu ako pale.
Na kuna fitness wako Gulf na wako na pesa.
Yaani unaongea Gulf unafikiria Gulf
Geoffrey.
Sasa mimi kama sijakuongelesha fitness, don't even to talk even my name bro. Thank you.
ndakuua wewe, ndakukomtoleke.
Nikiongea watu wawili napigana wao, acha nipigane na wao.
Wah.
Mali safi, kwa nini umevaa kwanza hizi magauni?
Hebu fanye guys. Niliweka sacrifice on. Hebu fanye sacrifice. Guys, everyone for sacrifice on my platform. Nani Monster. Sacrifice, sacrifice.
Ana pesa unamwambia nini?
How do I look?
Siwaambie watu wako hapa chini wanaweza kusubscribe.
Guys, hebu fanye sacrifice on guys. Fanye sacrifice on tafadhali.
How do I look for king, guys? How do I look?
Majirani, si uende ufungue platform jamani, siku hizi una followers. Unatupea udaku tunakuchungulia tu.
Niko Ramadhani Geoffrey, niache, niko Ramadhani.
Nataka Geoffrey ajiue leo.
Nani alikwambia Ramadhani iko TikTok? Uko na Ramadhani TikTok ni kupigana hata ukuwe na Ramadhani mpaka unainua mkono juu na Ramadhani yako.
Ukipigana wewe inatosha kwangu.
Geoffrey, umejua lady yako na kuku.
Dai, Mali safi, wacha nikwambie. Mimi nashukuru Mungu wale mabesti wenye nilipata wapya.
Nini unapika?
Ah, nimeshapika hata nimevaa naenda. Hebu nifungue kamera.
Guys, uko serious?
Wacha enda atombwe, unaendesha kagari kako.
Ninaenda kwani?
Na wewe Geoffrey, nani akitomba shida iko wapi?
Atombwe hii kumbe sitaisha.
Na ikiisha kwani kuna yako ulinikopesha nitakupea ikiisha.
Monster, Monster, hebu naomba the Kitli Monster. The Kitli.
Alafu mnapea pesa Cindy, munyimeni atombwe mpaka aishe.
Guys, kujeni kwa mali safi. Kujeni kwa
Yeah. Watu wangu TikTok msiwahi changia Cindy, akiwa na matanga mnamwacha mikono tupu mpaka ashika adabu. Au sako kagari
Yeah, King Master, kaw namba
Ai.
ameanza
ibayo igochna. Gochna sani.
Walai Cindy anaenda.
kagari kazini kameanza kutafuta customer Kenya, nani atanunua ako kagari?
Guys, Cindy anaenda.
Anaenda si anaenda kutombwa. Mwanaume mwanamke mjinga. Halafu watu mnamsupport hata matanga akwe nayo. Msimkatie ndege. Apande tukutuku yake mpaka afika akwame kwa barabara. Haifurutu hata mguu. Huyo ndio mtu mna supporting seriously guys. Subscribe kwa Mali Safi.
Guys, hebu fanye sacrifice au nimalizie life goal. Hapa Monster. Kwani Monster siku sana.
Watu huyo aendelee kutombwa tombwa tu ati because yako na kai. Mtu unaweza
Geoffrey nitumie the Kitling.
kai mtu kumbe inaweza kuwa ovyo.
Wewe Pretty Man wengine unatumia ni wewe unatumia roses, hata una adabu.
Guys, hebu Geoffrey is a celebrity. Tuko na mchango ya milioni in next one month.
Miskara by the way.
Mukuja kwa one month tuko na milioni. Huyo ndio Geoffrey mwenye ulikuwa unafikiria mchango, unaendelea kusema Kings utumangi pesa. Mimi najua pesa pale zinatoka. Leo nimetumiwa hizo pesa, nimetuma huko from US 50,000. So don't talk anything because I'm celebrity. I'm focusing. Pretty, thank you. Unaona celebrity.
Geoffrey, hebu omba lion.
Mimi nikitaka nayo zinapewa na wewe.
Nani atakupea monster? Unasema tu si monster.
Man sana pesa siku hizi, ile credit card aliambiwa aache kulipa sasa back. Si uniulize mimi ndio najua maisha.
Nani atakupea lion na umetusi monster?
Okay, wacha uone. Guys, nataka one lion sahi. Ndio ujue mimi sio mtu wa kubegi watu ndio nilie. One lion. Watu wa Geoffrey, do something hapo.
Omosiwe.
Nataka nitoka hapa na 30K coins ndio ushtuke mimi ni wazimu.
Na Mali Safi,
Eh?
nataka kusema kitu moja before nitoke hapa.
Utoke because saa hii unataka kumani na wewe mafi.
Yeah. Geoffrey kidogo tu, Jennifer is
Hakuna kukupea wewe hata amani uonge because sikupendangi by the way.
Geoffrey ngoja.
I
It's
Geoffrey ngoja
don't
okay.
aongee.
It's okay, unipendi. Jennifer ana date, kuna mtu mwenye ana date, so watu wamwache kummock tafadhali. Sitaki kumkosea heshima. Mimi ni kuenda business yake naenda kumpromote hata na kupigia kama tuko na yeye, kama tuko kwa hiyo club yake. So ni hivyo.
because unamtomba na kuna miguu refu kama kangaroo.
Yeah.
Umejua?
So ni hivyo tu.
Mali safi, mimi singekubaliana na hii mambo ya Jennifer.
Oh, usuri kwa tunataka kuona Cindy akifika akuletea chakula we King.
Oh, ni sawa, wacha nikae hapo basi. No problem.
Au mnaenda kumtomba?
Wacha nikae hapo. Yeah.
Atuonyeshe vile anaingia kimwanamke kirasmisi akiachwa kesho tucheke. Sisi tuko na kazi.
Kuna kimtu hapo kinaitwa Windi kinanitusi na mimi sina makosa ya mtu yeyote.
Wacha uone Lion inakuja saa hii.
Hakuna mtu atakupea lion usatusi monster.
Wewe rekodi hapo uone na utastuka ni nani. Anaitwa sitaki kumsema. Kumbuka Lion ya mwisho pale ilitoka kwa Lady J ndiye ana recharge saa hii, anani spoil hapo juu. But hii Lion itagawana na mali safi.
Lakini mali safi.
Eh?
Mali safi, kuna mtu, kuna muhenga fulani ama wahenga walisema kwamba usiwahi jaribu kujaji wenye wameshare blanket na wameguzanisha kitovu. Nimeingia kwa hii live watu wakitusi King Master, watu wakitusi akina Florida, sitaki kuwataja.
Bora Cindy akakuja akasema moto pap.
La Shrena, sijui Shrena, sijui nani wengine sitaki kuwataja, ni marafiki zangu. Wakimtusi yeye wako wapi?
Thank you Haji.
Oi, wacha nikwambia guy
Watu wamewahi dinyana, mimi mtu amedinya mwenzake. Mtu amedinya mwenzake siwezi.
Collins anataka mwenzake aende chini anguke amcheke. I know Collins.
Ni ukweli. Mtu amedinya Geoffrey.
Utaki mwenzako mazuri. Wewe vile ulililia na huyu msanii wa Amerika, kwa nini sasa hivi yuko na yeye? Mwe alikukamata.
Pole. Wachana na ex yangu my friend, wachana na ex yangu.
Nimuite hapa. Hebu niitieni huyu msanii wa Amerika mkamate tena.
Mali safi,
Yeah.
Magitende.
unani ignore na mimi nilikuwa nafanya ile fundraising kule juu. Ask Geoffrey what I did there. Na unani ignore, that's not nice.
Pretty Woman ametoa huko 30,000.
Ah. That's nice. Guys, hata mimi naenda huko weekend live.
Amewasupport.
Aha.
She's a supportive woman. Ndio akionekana mahali pote.
Guys, hata mimi support Miss Kara for long sana. So, nitaenda baadaye.
Hata mimi.
Eh, nimemsupport for long sana.
Yeah, you should be there instead of supporting Kuma people, you know?
Nitaenda baadaye tu.
Hey, hey.
But I support Kuma people.
Pretty Human, don't with the due respect, Cindy atakutusi bure tu, usiingilie aki Pretty Human, just stay aside. Cindy atakutusi forever in this platform. Just ignore.
Yaani guys, unasikia tu chai hata kutuma roses.
Mr. Young.
Swali.
Mahali safi si ni wewe umesifu Monster, nikikwambia aliisha utaki kunielewa, mi najua kwa sababu gani.
Wewe ni Analiza na wewe hata Lion umeomba umeshindwa kupewa.
Sasa mimi nikitaka nayo ni si niko na nyumba tumekuja kusherehekea, tumenunua mpya jamani.
Guy, uko nani amenunua nyumba?
Sio kali, si ndio maana tumekuja kusherehekea.
Okari yako hapo?
Okari, hebu ongea.
Collins, Cindy ameolewa?
Okari, wasalimie.
Collins.
Wasalimie.
Collins.
Mali safi sema, how are you?
Ah, mama kumbe uko hapo.
Mwambie ukitaka
Sasa leo mbona mmeniamkia kunichamba mali safi? I was so disappointed on you.
Umejua nani Okari, by the way, hapo utanisamee. Mimi nilimute nikaenda kuoga. Walikusemea nikiwa ni kama ziko niliwacha kwa guest.
Kwa nini sasa kusema kweli?
wakisikia Geoffrey amekuja kublog pesa.
I was on live, mimi nikawacha kina Dana Rose wakaanza kukuchamba nikiwa kama ziko.
Sasa sahii prepare 30 minutes na kuja na story ya JB
Ala. Chai.
na kuomba ukue awake. Nimechoka.
Sai.
Nimechoka.
Ala.
Sahi tu. Yeah.
Aya, sawa. Uko congratulations.
Wala tuambie umetoka huko.
Kwa sababu sisi tumetoka mchango sahii na Geoffrey. Sisi tumechoka mchango.
Si ndio pale huko pale kutoa 30,000.
Singoje nimalize kuongea, unaninyang'anya simu ya nini? So, Mali Safi, you've been a friend, like we are not close, but at least we talk, si ndio? Mimi nimeshangaa, I just woke up na shangaa like Dana Rosa anasema takataka takataka, mi ni takataka. Mali Safi, I'm an entrepreneur in Kenya and I own 7 apartments in Nairobi.
Guys,
I own an hotel near the airport. I own anything you can imagine. So siwezi adresiwa na Diana Rose. Hiyo nitadili na Diana Rose baadaye.
Mali safi.
Kwa leo I'm dealing with JB. Mali Safi umeni disappoint. Uliacha wakani address for nothing.
Ngoja nikwambie, no, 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 Okari hapo usiniwekele.
Sikuwakosea.
Okari mimi nilitoka nikimute live, tunaona hata nimemute.
But I like the point uliwakomesha ukawaambia let's do something else.
I was muted, mimi nilienda kuoga, nilikuwa naenda job.
Hapo ndio ninakuheshimu. Kuna mali ilikuwa too much for you, ukauliza aje.
Eh?
So mumeamka asubuhi mkiaddress mtu, yeah, like they didn't know what to tell you. Hapo nimekuinamishia. Thank you. Thank you, sir. But
Nitumia hata kala the kitli hapo, Okari.
mi nitakutumia M-Pesa.
Mali safi.
Me, I don't deal with those things. So
Mali safi.
Eh?
you know that.
Huyu ni Okari mwenye nimeona ame support Miss Kara huko. Okari ni wewe? I'm sorry.
Tumetoka mchango sahii, tumefika ndio
Yeah.
Oh, thank you.
tumelanda hapa.
Thank you so much. I just wanted to confirm if you are the one.
No problem, no problem.
Thank you so much.
Yeah. We did what we could.
Huyo Okari. Eh.
Thank you. Thank you so much.
Tumemaliza. Yeah, thank you. So these women, huyo Cinderella wrote me on the inbox akaniuliza,
Hey, Malisafi.
Unajua wewe ulinidanganya ile siku eh.
can you support me?
Wait kidogo.
Nikamwambia I have the message, I will send you, I have your number. You know me and you, we do talk. We are not great friends, but we do talk.
Yeah.
Nikamwambia, because Lady J is a friend of mine. Nikamwambia I will support. She approached me inbox. Singeweza kuongea about it. It doesn't matter to me anyway. So me, I just woke up. Geoffrey came to visit me actually.
Eh.
So tumekaa, tumeenjoy. Then I wake up in the morning. JB normally goes to life from usiku huko sijui 20 o'clock kuendelea chini. But wakaniamkia asubuhi. They talked so ill of me, which is okay. I don't have to defend myself. But I'm tired. Hizo mambo ziliisha January. People have moved on.
Ah. So mimi hata ni mimi I was nili mute live nikawachia hapo live, mimi nilikuwa naoga, nikakula, nikanini. So Hizo maneno siwezi kata walisema walikuongelelea, but I was not there, please.
No, it's fine.
Okari, Okari.
I can't blame you because, yeah.
Yeah, let me talk on behalf of Malisafi because nilikuwa na follow your live from morning kutoka akiwa na nani na Mwiti and then au wengine wakapanda. Malisafi alisema yeye hataki vita kwa live yake, so alimute akajitoa akaenda kufanya mambo zake, then yeye akirudi akauza kumeendeleaje.
How did they get into me?
So Malisafi hakuchangia chochote, hiyo naweza mtetea to be honest.
No, yeah, it's fine. It's fine. I get it. But now you see, these things happened somewhere in January. Then we moved.
Aki chai imepoa, mali safi, ngoja nende nikale.
Wait, nani ameturn Geoffrey off?
Si moderators wako.
Ni nani? Hebu let me check moderators wangu. Kuna wengine wanasema nitoe.
Hata hivyo kichwa kinakuwa repetition, yani chai imepoa.
Hii takataka ilinitoa mudarida hii takataka hii na kichwa inakaa beseni ya mchawi.
Hata hivyo tu focus hii nini, tunasinzia.
Nini bana life yangu?
Mambo yamefanyika ya Januari huko, wakavuana, wakapiana utamu, ikaenda.
Wamemutiwa ama Okari Geoffrey umemute? Amemute, I think amemute.
Oka, munatusikia?
Tunakusikia eh.
Oka, JP amekasirika because nimekuja because kusherekea nyumba. Si unajua mtu ukinunua nyumba majuu is not easy. So yeye alikuwa anataka na yeye aletwe. Nani ataleta mtu mwenye amekutangaza online? Tukakuja mpaka na Shiro ndo huyu hapa. Kuna watu wanakuja wengine kesho. Tusherekea hapa, tunaendelea kukunywa, kufungua maisha. Msichana wa watu ameng'ang'ana mpaka akafanikiwa. Alafu watu wanamumia uchungu. Hiyo pesa mi nimekimbia, mi nikikuona uko na pesa nakimbianga, nakuja na block. Sasa ule kusikia jo amekimbia bali kuna pesa. Uliona Frankfurt nilikimbia, wakasikia nimeenda kutafuta mtu ako na pesa Frankfurt, wakaanza kumtafuta mpaka majirani akamwandikia inbox. So ninaona mimi nimekimbia sasa huko Road. Mimi niliwaambia mtu hana pesa sikimbiangi. Mtu kama hana pesa mahali safi mtoroke.
Ah.
Sasa nimekuja hapa nimeblock pesa zote. Si unaona hapa uko hapa nimeambia huyu tuma 30,000 akatuma.
Mwambie Okari anitumia hata Lion the Kitling.
Okari utatumia mali safi kitu because amekuwa patient kwetu.
Hata juzi nimemtumia, anajua nimembaia ka lunch.
Hata juzi ulimwekea kitu. Haina shida utamtumia hata kesho but because amekuwa best yetu haki.
But sasa yeye ndiye alipatia platform.
Because tunasherehekea hii nyumba.
Anasema yeye ndiye alipeana
Ya wacha umwekee ka kitu kama maana kale ka surprise. Because amekuwa best yetu.
But yeye alileta platform wakati alimchamba.
Unajua mali safi unipenda na nichukia mimi hata siri wangu. Hivyo tu tumweke.
We, saa hii wewe,
Muulize mbona walimchamba.
But mimi pesa yangu ya nyumba isiguswe because nyumba, by the way, mali safi, wacha nikuonyeshe nyumba kwenye imefikia.
Geoffrey. Hebu nikuonyeshe.
Ya, wacha nionyeshe majirani. At least na yeye akipost content anapata content, nyumba ni kubwa. Nipe hiyo simu iko wapi?
Hi Grace.
Utafanya kesho. Mimi nasema nafungua life yangu.
Ah, naonyesha tu mali safi.
Tena unanipangia ni nini ingia life? Naingia. Naingia kuna mchezo.
Hebu nipe hiyo simu.
Ambia mali safi waingie sasa ni chambe JB nimetoka.
Si unipe simu jamani ya nyumba.
Okari hataka kuingia. Geoffrey, tumwambie Okari aongee.
Kila saa tupee simu.
Ako na pesa mingi mtoto wetu, wacha nikwambie ukweli. Sio si nipe hiyo simu.
Gani?
Si ndio ile pale.
Sasa umepangia.
Hiyo.
We ambia mali safi.
Hebu leta ni hiyo labda.
Ambia mali safi tunaingia live saa hii tunachamba JB, mwambie niko ready.
Simu yangu nimeweka wapi?
Hiyo simu yenyewe
Geoffrey, tumechoka sasa, you can go fuck yourself.
ndio ikipotea simu.
Nipe kadi yako niende kwa maklabu.
Kila saa wapi simu yangu, simu yangu, si ukae na simu zako.
Si unipe kadi niende pombe, pombe zimetuishia.
Si kadi nilikupatia.
Ah, hiyo kadi tulikupea jana. Hebu tupe pesa tuende tukunywe, hatuwezi kuja kwako tukose pombe.
Si uende ununue basi. Kadi ndio hiyo.
Ama Shiro uchukue pesa zako unu. Ati nyamaza. Hatuwezi kuja kwa mtu pombe situkose.
Pombe si nilinunua kama 14.
Hebu nisaidie hiyo simu.
Si umeita.
Ni mute kwa nini? Si wacha wasikie na wewe.
Si niliweka huko Shiro jana.
Umetumia.
Huu sasa hii simu yake amuka mfikishe mapaka yako.
Guys, hebu mtumie live goal basi. Mimi na watu wa China hata mtumie live goal shwari. Hebu kila mtu atume roses, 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 roses.
Nani? Mpaka JP aliomba huyu pesa anaitangwa hii jina.
Guy,
Hebu Marisafi aliomba huyu pesa mpaka akamtumia kadi.
alimuomba.
Si unakumbuka alimtumia pesa?
Ehe.
Alafu unaona jina anaitwa
Unipe hiyo chai ni serve kesho.
Wacha tuiseme basi kesho vizuri.
Bosibori Kemuma. Ndio nimejua.
Anaitwa aje?
Kumbe anaombanga huyu pesa chini ya maji.
Alafu ananidhalilisha.
Mosiorike Muma. We haki huyu msichana kumbe alikuwa karibu akukule pesa zote.
Tumia Malisafi hiyo namba.
Nitatumia mali safi na yeye amusafi.
I'm ready to go to court.
Ya umutangaze.
Mtumie, mimi nimekutumia.
Amekutumia Winnie Broda, yeye anaitwa
Ana 2 hours mpaka Malisafi akamwambia hivi.
Winfred, sio Winfred, Winbroda Kemuma Bosibori.
Nani?
Anaibia watu wenye wako na pesa. Akisikia mtu wako na pesa, alisikia huyu wako na hoteli huko Kisii, Kenya.
Hata Malisafi anaweza
Saa hii hata mali safi tukiongea hivi, Lady Jacqueline yako kwa nyumba ya Okari
aenda kule.
Kisii.
Nairobi Western, wewe unachezeanga Okari.
Ah.
Wewe ukionaga watu mimi nafuatanga unafikiria ni
Aki mapio kara nitumie kiru.
na nyinyi mkisikiaga mtu ako na pesa mnataka mmalizie hata bank zake.
Geoffrey, sisi mahali tu kuna pesa tunageuka.
Wewe najua wewe ukionanga mtu ako na pesa
Nitageuka kama mashini kesho.
Anajijua.
amesema
Kesho nitageuka kama mashini.
Kombe mak bain.
ndiye aenda buri huyo.
Was kind folga.
Huyo ametimu boli wanapendana.
Wanapendana na J.
Si leo alikuwa ananichamba kwake.
Lady J alikuwa anachamba hapa.
Alijaa tena na yeye ni rafiki yangu JB.
Lady J, JB.
Si alikuwa
JB mwenye alikuwa ulimtomba mpaka akarudi akapaka mavi kwa kitanda yako.
hakupata bahati.
Ile ni mavi nimeona kwa ile vitamba.
Nimeona nyakwaja niko kwa gesi. Ni nini kwani satani inapita? Guys, tap tap Geoffrey amemute. Pretty nani haja King Master Cindy hajafika? King Master?
Bado hajafika.
Eh?
Hajafika bado. Hajafika bado.
Kwani hakuwa anakuja, kwani anatu enjoy.
Na ako kwa njia.
Cindy ako na kasonono, so ngojea kasonono in 2 weeks utuambie thank you.
Hapo ndo
Geoffrey.
Ni sawa, no problem Geoffrey. Hamna shida bro.
Geoffrey. Cindy anakuja kweli.
Ako kwa njia na kasonono.
Hadi
Nani mali safi? Best yangu amesema anakuwekea, unamwekea kwa kitu 10,000 ama 20.
anajua na huwa anamwelekea kuna
Yeah.
10,000.
ambaye imekwenda.
5.
Okara ataniwekea kiru kweli. Amefika. King Master anajua amefika, anaficha tu.
Mwezi.
Amemwambia ashuke hapa.
Alimwambia, onekana amemwambia.
Sasa wacha nikuambie, na yeye
Cindy yuko Cindy ameingia live. Ameingia live.
Mogaka.
akiachwa eti mali safi, fungua live ni cheke. Ni mchambo huyo msichana mpaka ashika adabu.
Nani ataleta hiyo pombe?
Yaani hii ni bora inamsumbua hivi usiku wa manane. Ati amepika kaugali. Siende huko wachomane.
Umeipata?
Amwagilie hata maji moto. Kesho Cindy akuja amechomeka, nitacheka mpaka nilie. Aki si huyu hata ama stima iwapige shock. Unajua mimi napenda problem.
Ama niseme leo
Siende huko by the way. King huko nyumba zinachomeka.
niwekee basi.
Si hata aenda apate ule nyumba zinachomeka, watu wanatoka upstairs, mtu afunjike mguu.
Geoffrey
What is it? Waschen.
Mr. President, I am a mute.
Lakini majirani, ngoja niwaulize. Si Kolo huyu Kolo mmoja juzi aliongea kwamba kila mwanaume ambaye analala na Cindy ajiangalie. Ni kitu gani alituambia pale? Kuna kitu alituficha. Ni kitu gani hicho Kolo, tuambie.
Huyo haikuwa mimi. Mimi vitu zangu naongeanga na nini? Na mafumbo na labda fumbo yako ulifumbua vibaya. So kuliko fumbo zangu venye unafumbua sauri yako. Mi bora ni fumbo. Fumbo venye unafumbua fumbo zangu, so, wewe ni fumbavu. So wewe fumba tu.
So guys, this is Okari, Marisafi, Boscan, whoever is here. I've been so quiet. I've been very quiet. There was a time I almost talked out.
Unatafuta kitu kwako umechizi.
But today,
Hebu angalia kwenye
I just wanted to say something.
watanisaidia.
But again, tomorrow is Sunday.
Jack tulia wewe na wewe.
Hii chai imeanza on a very low note.
So,
Geoffrey, hebu changamsha hii chai yenye inaanza hapa. It is starting on a very low note.
no, I don't need Geoffrey to start anything. We've never talked. I mean, that's why you don't know me. Like, I'm a kissy. Like, if I really boil, I will.
Please boilo, boilo, Okari boilo.
Like, I'm trying literally to control what I'm feeling. So, JB, kesho, sio sahi. I wanted to do it today, but we are going out. So, JB.
Mzungu wangu amefika na gari hapa chini.
Shut up, Geoffrey.
Mzungu amefika.
We don't care.
Muite basi apande upstairs.
Oh, God. Can you take the phone? Give me.
Sino hebu niitiwe mzungu wangu.
So, guys. Brace up for tomorrow. This is Okari De Ross tomorrow. JB. I wanted to do it today, but guys, these are my guests. Like, we had plans, like we have to go out. I have to show them around. So tomorrow, just give me the right time. Like, I'm literally dying. Someone tag Peter Kioi. Wells.
Yeah,
I know reasons why I'm mentioning him. JB knows why. So tomorrow,
Mimi hata kama kweli nani, hata kama kweli unatumia pesa hivi, tutasikia mtaratara wa mdogo mdogo, si ongeza hata glasi moja uchangamke.
yeah.
okay, wacha ni drop basi nichangamke nirudi. You know, yeah.
Wakari, Wakari, it's Pretty Woman.
Yes, pretty woman, talk to me. Yes.
Spill the beans, my dear. We are here for the chai.
Not immediately, my dear. No, it has to. This has to be objective.
But
I don't want to use my emotions at all. Right now, I have some emotions. I want to do it very objectively.
Oh, okay. Okay. Noted. Thank you.
Okay, sawa sawa Okari, kesho nini? Kesho you have my number.
Yes, I do. I do.
Yeah. So kesho lakini ile kitu Geoffrey amesema unitumie sawa, hiyo usisahau.
Yeah.
Hata mimi niende ni.
Nani mali safi, kabla ya kuondoka ngoja sikie hii.
No, nimevumilia. There is a day I almost, unakumbuka, what's your name? Boscan, there was a time I almost talked, but I got a message and I held it back. But now I'm ready.
Guys, Guys, thank you so much. Okara ataongea kesho.
Mali safi. Sikia hii kabla hatujatoka, ngoja sikia hii, sikia hii.
Eh? Okay.
Nani Okari mute kidogo.
Okari mute kidogo.
Young boy, young boy, be very careful. Be very careful na Cindy. Be very careful na Cindy. I know why I'm saying that. Sasa ya hii design mnapewa kuma hapa nje na mnamwagilia. Unaingia tu na njaa zako zote.
Huyo ni Collins Omondi anaongea.
Aha.
Lugha mbaya kabisa. Chungana na kuma yenye inakuja haraka na bure.
A very good advice there.
Chungana na kuma yenye unapewa bure na unapewa haraka na hairudii tena. Narudia mara ya mwisho. Chungana na kuma unapewa haraka bure na haurudii tena.
Majirani hapa Kolo kwa namna alivyokuwa naongea amesema muwe careful na Cindy na hiyo namna gani ambayo siwezi kuzungumza kwa kipindi hichi ambao mnapewa bure. So inawezekana hapa Kolo anajua kabisa labda Cindy anakula miogo na hapo mwisho wa siku na
Nimesema fumbo lifumbulie mtu yeyote, so venye utafumbua
No, sio fumbo, ulitaja jina, ulitaja jina.
venye utafumbua fumbo hilo ni shauri yako.
Hii hapa, ulitaja jina, sikia hii. Hii.
To young boys as a young boy.
Hata Cindy mwenyewe kuna hiyo recording.
Be very careful na Cindy.
So watu wawe careful na Cindy na hiyo kitu yake ambayo anagawagawa bure. So ina maana you know more. Anyway, kuweni na siku njema majirani.
Mimi naye unajua mimi naye hawezi toa maneno kwa mimi vitu zangu nasemanga kwa platform yangu na nasemanga nikiwa Collins Omondi. So hakuna kitu utanipeleka.
So uliruka hapa au kusema Collins?
Nai, mimi nasahau vitu nasemanga nimesahau. Mimi labda kesho niseme tena.
Guys, tuona guys, tunaenda kwa Miskara, tuendeni kwa Miskara. Kwa Meru Pretty. Tuendeni kwa Meru Pretty, tuende tuchange yenye wako nayo wachange kwa Meru Pretty guys. Tuendeni huko. Meru Pretty bado wako live, si ndio?
Yuko huko. Mimi nimetoka huko.
Mali safi ni wewe tu umebaki, kila mtu ameenda, ni wewe tu.
Ni wewe ndo hujaenda.
Guys, ongea ikutoke, tuma gift ya maana wewe. Wacha kunitumia vitu za peku peku.
Guy. Mimi siwezi kugive tena. Ongea kutoke. Usiwahi give hii takataka.
Ongea ikutoke.
Amegifti mimi, amenigift mimi. Asante sana.
Amagi postcard mia hizi ni gift, anipendagi na mjua.
Ati koloni mweri. Yaani
Guys, hebu tuendeni kwa Miskara,
Mali safi,
mtu anang'ang'ana kurecharge unamwambia ujinga kama hiyo.
tuendeni tuchukue kwa Miskara.
mali safi, unajua ni
Oh.
Na tume layo, na tume vitu zingine za upuzi.
Ramadhan.
Ongea, thank you.
Eh?
Mali safi ni Ramadhan, you are supposed to gift us, mimi na majirani.
Eh. Nyinyi ndio fahamu gift, nyinyi ndio mnapeana saa hii Waislamu. Yeah.
Wala. Ehe.
Nyinyi ndio mnapeana saa hii. Pretty Woman, hebu nitumie hata the Kitling.
Si saidi imetoka kwa, si tulienda kule.
Wamejaribu wako 800,000.
Eh.
You're talking about 10,000. Sisi tuna wewe nyamaza tu.
Guys, hebu tuendeni kwa Meru Pretty. Bye.
You're too late.
Yeah.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.